I believe Pastor Chriss has good experience with regard to family,
Kwa sababu hakuanza uchungaji na uwezo mkubwa, alikuwa hana uwezo.
because he did not just begin pastoring like that with a mighty power.
Ameanza tu chini, ameenda mahali hakuna kanisa,
He began from humble beginnings. He began at the place where there was no church.
hakuwa na uwezo wa kifedha, alienda tu kwa imani.
He didn't have money, but he went just by faith.
Kwa hiyo mtu kama huyu akisimama, anaanzia mahali pale pazuri ambapo kila mtu anaweza kupata kitu fulani.
So when a person like this stands, he began at a place where everybody can get something.
Na nilikuwa nashangaa, tulikuwa naye jana.
So I was wondering, we were with him yesterday.
Unajua mtu kuwa na imani inabidi kuwa na mfinyo fulani.
So in order for a person to have faith, there must be a certain squeeze somehow.
Unajua kule anakoishi kwa sijui Natal kwa Zulu kule,
Yeah, the place where he lived, KwaZulu Natal,
wale watu ni fujo sana, ni wa vita vita.
those people are violent men.
Lakini unaona imani yake ilivyokuwa kali.
But you can see his faith is also great faith, valiant faith.
Kuishi nao inabidi uwe na imani kali kweli kweli.
To live with such people, you need faith.
Na kuwa Mkristo kwenye eneo kama hilo inabidi uwe kweli umesimama vizuri.
And to be a Christian in such a place, you need to stand.
Kwa hiyo mimi naamini tukiwa kwenye maombi na shida zetu.
So I believe while in prayer with our challenges,
Unajua kitu kimoja alikuwa anashangaa Tanzania tulivyokuwa watulivu,
one thing that he was wondering about Tanzania being just a gentle people, peaceful people.
wa amani. Ni nzuri, lakini inamwaga hali fulani ya ulaini kwenye Ukristo.
It is good, but it is also have effects on Christianity. We become a little bit reluctant.
Mungu saa ingine anaachia vitu vigumu kwenye taifa ili kuwakomaza watoto wake.
So somehow God allow hard things to happen in a nation so that his people can raise.
Kwa hiyo naamini Kristo tukiwa tunaomba huko wakati kama una haja fulani huko naomba, naamini Mungu atamtumia kuleta jambo fulani.
So I believe when he's speaking and you in prayer, as much as he's speaking and you in prayer, something will happen.
Tukitoka hapa naamini kila mtu atakuwa na mke wake amemkumbatia.
At the time that we leave this place, everybody will be hugging his wife and they will live together.
Bwana asifiwe sana.
God bless you.
Pastor Chriss, nakupenda.
We love you, Pastor Chriss.
Hubiri unavyojisikia.
Preach as the Lord leads you.
God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
Greetings to each one of you in the name of our Lord Jesus Christ.
Na msalimu kila mmoja wenu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We want to wish you a very happy new year.
Tunataka kuwatakia mwaka mpya mwema.
Seeing that the services are starting on the first is the marriage service.
Tunaona kwamba ibada inaanza tarehe ya kwanza ya mwaka mpya, ibada ya ndoa.
I don't think it is by chance
Sidhani kwamba hii ni kwa sababu tu ya bahati mbaya nzuri.
when God brings us together like this.
Mungu anapotuleta pamoja jinsi hii
Very strange, very strange,
ni jambo la ajabu, ni jambo lisilo la kawaida.
very unusual. It tells us there's problems coming in the future.
Linatuambia kwamba kuna matatizo yatakayokuja baadaye.
It tells us the situations that's coming ahead.
Inatuambia kuna hali zitakazojitokeza mbele,
And God wants to root us and place us in the Word.
na Mungu anataka kutufanya mizizi yetu ikite na kuwa thabiti kwenye neno, ili majaribu na hali zinapokuja tutajua jinsi ya kuyashughulikia.
So when situations come, we will know how to handle. Brother Branham says in the message Shalom,
Ndugu Branham anasema katika ujumbe Shalom,
he's saying, it's a New Year's message.
anasema huu ujumbe ulikuwa ni wa mwaka mpya.
He says we are not going to have a review mirror effect.
Anasema hatutokuwa na mambo ya kutazama, kioo cha kutazama mambo yaliyopita ya nyuma.
A review mirror only looks back.
Kioo cha nyuma kinatazama nyuma tu, kinatazama mambo na kukuonesha ulipokuwa.
and see where you have been. We are looking forward to see where we are going.
Tunatazama mbele kuona tunapoelekea.
That which is in the past,
Yale yaliyopita, Paulo alisema,
Paul said, forgetting those things that are in the past,
nikisahau yale mambo yaliyopita,
let us press towards the mark of the high calling,
hebu na tusonge mbele kwenda kwenye thawabu ya wito mkuu ambayo iko ndani ya Kristo Yesu.
which is in Jesus Christ. So we pray that God will help you in this new year.
Kwa tunaomba kwamba Mungu atawasaidia katika mwaka huu mpya,
Stay more focused in the Word
tuwe tumeweka umakini wetu kwenye neno zaidi,
and always be ready for the coming of the Lord.
mara zote tuwe tayari kwa kuja kwa Bwana.
Now, I know that the messenger preached many things on marriage.
Sasa najua kwenye jumbe nilizohubiri kuna mambo mengi kuhusu ndoa.
Brother Branham said it is a pastor's thing.
Ndugu Branham anasema ni jambo la mchungaji ndoa.
Now, if I say anything that's not in line with the word or the message,
Kama nikisema jambo lolote ambalo haliko kwenye mstari wa neno na ujumbe au ambacho mchungaji wako anafundisha,
or what your pastor teaches, you stay right there by what your pastor teaches.
wewe kaa pale na kile ambacho mchungaji wako anafundisha,
It is not an easy subject,
kwa sababu sio somo rahisi,
but God will give us grace to go through that.
lakini Mungu atatupatia neema ya kuliendea.
I want to thank the Lord for giving me the audience
Nataka kumshukuru Bwana kwa kunipatia hadhara
to speak about this subject of marriage and divorce.
kunena kuhusu somo hili la ndoa na talaka.
I said there is two subjects in one book.
Nilisema kuna masomo mawili kwenye kitabu kimoja.
There is, you can get divorced
Unaweza ukatalikiwa
and also marriage.
na pia kuna ndoa.
So there is rights for divorcing,
Kwa hiyo kuna hali au haki kwa ajili ya talaka.
but it's so thin here.
Kuna kitu fulani pale,
But he preached it in one message.
lakini aliyahubiri yote kwenye ujumbe mmoja.
Now it's not easy to catch both sides one time.
Sasa sio rahisi kuchukua pande zote kwa wakati mmoja.
This means we need revelation to catch both sides.
Hii inamaanisha tunahitaji ufunuo kupata sehemu zote mbili,
And without revelation, you will not absorb the message.
na bila ufunuo hutoweza kumeng'enya ujumbe,
And you cannot get revelation without having the Holy Ghost.
na huwezi kupata ufunuo bila kuwa na Roho Mtakatifu,
Because the Holy Ghost brings the revelation.
kwa sababu Roho Mtakatifu analeta ufunuo.
Without the Holy Ghost, there is no revelation.
Bila Roho Mtakatifu hakuna ufunuo.
Now listen to what he says.
Sikiliza anachosema
In the Church Ages, page 31,
kwenye kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa ukurasa wa 31.
no man knows the things of God
Hakuna mtu ajuaye mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu,
save the Spirit of God. And he to whom the Spirit of God reveals.
na kwa yule ambaye Roho wa Mungu anamfunulia.
We need to call on God for revelation
Twahitaji kumuita Mungu kwa ajili ya ufunuo
more than anything else in the world.
kuliko chochote ambacho tunaweza kufanya duniani.
We have accepted the Bible.
Tumeikubali Biblia,
We have accepted the great truths.
tumekubali kweli kuu,
But it is still not real to most
lakini bado haziko halisi kwa wengi, kwa watu wengi,
people, because the revelation by the Spirit is not there.
kwa sababu ufunuo unaotolewa kwa njia ya Roho hauko pale.
The word has not been quickened.
Neno bado halijahuishwa,
It is not real to the majority of God's children.
haliko halisi kwa watoto wa Mungu walio wengi.
It is just a good verse in the Bible.
Ni aya nzuri tu ya kwenye Biblia, lakini tunahitaji ufunuo
But we need revelation to make it alive to us.
kuifanya hiyo aya iwe halisi au iwe hai kwetu.
It will take revelation.
Itahitaji ufunuo.
Now, I know we got a mixed audience here today.
Sasa najua tuna mchanganyiko wa watu hapa leo.
Firstly, we know there are some people that got married before they came to the message.
Kwanza tunajua kuna watu ambao walioana kabla hawajaja kwenye ujumbe,
And then we got another group got married while they was in the message.
na pia tuna kundi lingine ambao walioana wakiwa tayari kwenye ujumbe.
Now, if you accepted the prophet's message,
Sasa kama ulikubali ujumbe wa nabii,
then we have to stay by what Malachi 4 said.
ndipo inabidi tudumu kwa kile ambacho Malaki 4 alisema.
You see, believing on the prophet is one thing,
Kumwamini nabii ni jambo moja, lakini kukubali alichosema, hiyo ndio inaleta changamoto mara zote.
but to accept what he said is always challenging. Brother Branham said marriage is a pastor's thing.
Ndugu Branham anasema ndoa ni jambo la mchungaji,
He's the only one that can bring Two people together,
Mchungaji ndiye anayeweza kuunganisha watu wawili pamoja,
even if they are got a problem,
hata kama wana shida au wana changamoto,
but he's the one that can bring them together.
yeye ndiye mwenye uwezo wa kuwaleta pamoja.
Then we also notice here in a mixed crowd,
Na pia tunatambua hapa kwenye hadhara hii iliyochanganyika,
we have some people that is married 30 years, 40 years.
tuna watu ambao walioana miaka 30, 40 iliyopita,
Some people married 10 years.
wengine miaka 10 iliyopita, wengine miaka 5, wengine labda mwaka mmoja.
Some just married 5. Some married a year. Now we're going to try, we actually supposed to have different sessions
Sasa tutajaribu, lakini ingetakiwa tuwe na vipindi tofauti
for different age gaps.
kwa ajili ya makundi ya umri wa ndoa mbalimbali, lakini hatuna huo wakati,
But we don't have the time because we are all faced with challenges.
kwa sababu sote tunakutana na changamoto.
Whether you're newly married,
Iwe umeoa tu sasa hivi au ulioa muda mrefu uliopita, lakini sote tunakutana na changamoto.
married a long time, but we all are faced with the challenge. So we'd like to stay in the middle of the road
Kwa hiyo tutakaa katikati ya barabara
and try to see what is best for all of us.
na tuone yale ambayo ni bora kwa ajili yetu sote.
Now, when I said people got married before they came in the message,
Sasa niliposema watu walioana kabla hawajaja kwenye ujumbe,
it is we as ministers,
ni sisi kama wahuduma, ni wajibu wetu
it is our duty to address those people that got married before
kuwashughulikia hao watu ambao walioana kabla hawajaja kwenye ujumbe, na sasa wamekuja kwenye ujumbe.
and now they came into the message. How we should teach them how to adjust
Jinsi gani ya kuwafundisha ili waweze kujirekebisha
from one life to another life.
kutoka kwenye maisha ya zamani hadi maisha mengine.
We're supposed to take the couple
Tunapaswa kuchukua hii jamaa na tutenganishe kabisa,
and strip them out. Because some people get married in their rituals.
kwa sababu wengine walioana katika hali za kitamaduni
They took vows to all those funny gods.
walienda kuwapa viapo vyao kwa miungu ya kigeni.
So we have to start breaking all those things those people did before.
Kwa hiyo inabidi tuvunje yale mambo yote ambayo hao watu waliyafanya hapo kabla,
And we have to bring them to the reality of the message
halafu tuwalete kwenye uhalisia wa ujumbe,
and get them to stand on the word.
halafu tuwafanye wakae kwenye neno.
We cannot just allow them come in the message
Hatuwezi tu kuwaruhusu waje hivyo hivyo kwenye ujumbe halafu tuwaache hivyo.
and just leave them. No, we're supposed to go into them.
Tunapaswa kuingia namna hiyo.
Okay? Are we here?
Sawa? Je, tuko hapa?
Hello?
Hello?
Because there are spirits that follow you.
Kwa sababu kuna roho ambazo huwa zinafuata watu,
And they come into your marriage and they give you trouble now.
na hizo roho zinakuja kwenye ndoa yenu na kuwapa shida,
Because you promised those gods.
kwa sababu uliahidi ile miungu ulikofungia ndoa kule.
Amen.
Amina.
Hello, is that true?
Je, hiyo ni kweli?
May God help us.
Mungu na atusaidie.
The procedures and protocols to follow.
Kuna miongozo na hatua za kufata,
And those that got married in the message
na wale waliooana kwenye ujumbe
also doesn't mean that you are right.
pia haimaanishi kwamba mko sawa sawa.
You also need to follow protocol.
Nyie pia mnapaswa kufuata miongozo na hatua.
Whatever we do, all of us are faced with situations and difficulties.
Chochote tunachofanya, sisi wote tunapambana na hali fulani na magumu fulani kwenye ndoa.
The devil will do anything to break our marriage.
Shetani atafanya jambo lolote kuvunja ndoa.
He is in full flight now. In full flight.
Yeye yuko kwenye nguvu zote sasa, ameachilia nguvu zote kama alivyofanya kwenye bustani ya Edeni.
Like he did in the Garden of Eden. Now, I want to emphasize something here before we go further.
Sasa nataka kusisitiza kitu fulani hapa kabla hatujaenda mbele.
That the behavior of the couples
Tabia ya wanandoa
are all not the same.
zote sio sawa, sio tabia ya aina moja.
Some of them are very, very close.
Baadhi yao ziko karibu sana, zinakaribiana,
Like you can't separate.
kama vile huwezi kutenganisha huyu na huyu.
Other couples are close.
Na jamaa wengine wako karibu,
Not like the first one.
sio ukaribu kama wa ile ya kwanza.
Then you get another couple,
Halafu una jamaa nyingine ambayo ni jamaa au ni kundi la wanandoa,
which is a couple, but they live like strangers.
lakini wao wanaonekana kama ni mgeni mmoja, huyu na huyu ni wageni mmoja kwa mwingine.
They live in the same house.
Wanaishi kwenye nyumba moja, Wanakula chakula kimoja,
They eat the same food. They do everything, but they live like strangers.
wanafanya kila kitu, lakini wanaonekana kama vile huyu na huyu ni mgeni mmoja kwa mwingine.
So may God help us.
Mungu na atusaidie
We must not lose the revelation of what marriage is all about.
tusipoteze ufunuo wa kile ambacho ndoa unahusu.
So as I said, because we got different groups here,
Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu tuna makundi tofauti hapa,
we'll just try and keep it very narrow.
tunajaribu kuiweka tu nyepesi, lakini kama tungekuwa na wakati tungeweza kutenganisha haya makundi,
But if we had time, we just separate the groups. And then we could go a little bit piece by piece.
halafu tungeenda kipande kwa kipande.
Now, when it comes to the church,
Inapokuja kanisani,
if you read your Bibles correctly
kama unasoma Biblia yako vizuri na unafahamu huu ujumbe vizuri, Mtume Paulo au Mtume Yohana
and you understand this message correctly, the Apostle Paul, or rather Apostle John, in 1 John chapter 2,
katika Yohana wa kwanza sura ya 2,
he says, we won't stand, we just say what he said.
msisimame, tutasema tu kile alichosema.
Verse 13 and further down,
Mstari wa 13 na kuendelea,
he says, I write unto you fathers,
anasema ninawaandikia kwenu mababa,
I write unto you young people, I write unto you children.
ninaandikia enyi vijana, naandikia watoto.
So you see, he doesn't speak about the mother here.
Unaona, hasemi kuhusu wakina mama,
Because I believe when he was talking to the man, he was talking to the woman also.
kwa sababu naamini alipokuwa anasema kuhusu baba au mwanaume alikuwa anasema kwa mwanamke pia.
So what are we seeing?
Kwa hiyo tunaona nini hapa?
I write unto you married,
Ninawaandikia nyie mliooa,
I write unto you young people, and I write unto you children.
ninawaandikia vijana na ninawaandikia watoto.
But that's what he says.
Lakini hicho ndicho anachosema.
There's nothing that he says about marriage
Hakuna kitu ambacho anasema kuhusu ndoa au chochote kuhusu watoto au kuhusu vijana, sio mambo mengi sana.
or anything about children or about young people. Not very much there. That means we need to have revelation.
Hiyo inamaanisha tunapaswa kuwa na ufunuo.
We need to pray till we get into that realm.
Inabidi tuombe mpaka tuingie kwenye hicho kiwango,
What was John writing about?
kwenye kiwango ambacho tutaona Yohana alikuwa anaandika nini kuhusu.
There's nothing written there.
Hakuna kitu kimeandikwa hapo.
So which means when we come together as a church,
Kwa tunapokuja pamoja kama kanisa,
we come Wednesdays together, and we come Sundays together, it's a church.
tunakuja Jumatano pamoja, tunakuja Jumapili pamoja, hiyo ni kanisa.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So the pastor is preaching, or the preacher is preaching to the church.
Mhubiri au mchungaji anahubiria kanisa.
The church has got married people,
Kanisa lina watu waliooana, lina vijana,
it got young people, and the church has got children.
na kanisa lina watoto.
Then the church got widows,
Kanisa lina wajane
and the church got widowers,
na kanisa lina wagane,
and some brothers are older, not married, and some sisters are older, they are not married.
na baadhi ya wandugu ni wazee, hawajaoa na ni wazee. Baadhi ya wadada ni wazee pia, au watu wa makamo na hawajaoa, hawajaolewa.
So which means if we have Sunday school,
Kinachomaanisha kama tuna shule Jumapili
and then we have youth meeting, then why we not having marriage service?
na tuna mkutano wa vijana, sasa kwa nini hatuna ibada za wenye ndoa peke yao?
Is that right?
Je, hiyo ni sawa?
We're supposed to have marriage services all the time
Tunapaswa kuwa na ibada za wanandoa mara zote,
to educate God's people
kuwaelimisha watu wa Mungu
how to live and stand in this day.
jinsi ya kuishi na kudumu katika siku hii,
Because the devil is tearing up marriages.
kwa sababu shetani anaharibu ndoa, anavunja ndoa za watu,
He's doing all that he can to break up families.
anafanya yote awezayo kuvunja familia.
Now we need to be very conscious
Sasa tunapaswa kuwa na ufahamu sana
and very careful of how we deal, how we live our lives.
na kuwa makini jinsi tunavyoishi maisha yetu,
Because it's the day like Noah and the day like Sodom,
kwa sababu hii ni siku kama ya Nuhu na ni siku kama ya Sodoma,
where there's constant problems against the marriage.
ambazo hizo siku zina matatizo mara zote kuhusu ndoa.
So each section in the church must be advised,
Kwa kila sehemu kanisani lazima ishauriwe.
or rather say each section in the church
Kila kikundi au kila rika kanisani
must be serviced all the time.
lazima lihudumiwe nyakati zote.
And I believe that the married couple
Nami naamini kwamba jamaa ya watu waliooana,
is the engine room in the church.
hicho ndicho chumba au ndiyo injini ya kuendeshea kanisani.
It's like the engine in a car.
Ni kama injini kwenye gari.
Without that engine, that car can't move.
Bila kuwa na injini kwenye gari, gari haliwezi kutembea.
So married people in the church,
Kwa watu waliooana kanisani,
you are very, very important
ninyi ndio watu wa muhimu sana,
because you bring your children here.
kwa sababu mnaleta watoto kanisani, mnaleta wajukuu wenu kanisani,
You bring your grandchildren here. And that's why we want to keep our focus on you,
na ndiyo maana tunataka kuelekeza umakini wetu kwenu,
because you are the people that make the church.
kwa sababu nyie ndio watu mnaofanya kanisa liwe kanisa.
And we want to teach you how to stand in this day.
Tunataka kuwafundisha na jinsi gani ya kuishi siku hii.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So that department needs a lot of attention. That department needs a lot of attention.
Kwa hiyo hii section au hii idara inahitaji umakini mkubwa sana,
Because if the devil split that marriage,
kwa sababu shetani akitenganisha hii ndoa, sasa watoto wanaenda mtaani, na hicho ndicho shetani anachotaka.
then he got the children on the street. And that's what he wants. But we thank God for the message of Malachi 4
Tunamshukuru Mungu kwa ujumbe wa Malaki 4
that came with the revelation of the word
ambao ulikuja na ufunuo wa neno
to teach us how to stand.
kutufundisha jinsi ya kusimama.
It's a very important subject.
Ni somo la muhimu sana.
Now, marriage was a problem in Moses' day.
Sasa ndoa ilikuwa tatizo kwenye siku za Musa,
Marriage was a problem in Jesus' day.
ndoa ilikuwa tatizo siku za Yesu,
Marriage was a problem in Paul's day.
ndoa ilikuwa tatizo siku za Paulo,
Marriage was a problem in William Branham's day.
ndoa ilikuwa tatizo siku za William Branham,
And marriage is a problem today.
na ndoa ni tatizo leo.
So I believe, this is me, as long as there is a problem,
Kwa hiyo naamini huyu ni mimi, ili mradi tu kuna tatizo,
there is an answer.
kuna jibu au suluhisho,
So we don't need to live in that problem,
ili tusiishi kwenye hilo tatizo,
because we got an answer to that problem.
kwa sababu jibu tunalo la lile tatizo.
We don't need to live unhappy.
Hatupaswi au hatutaki kuishi bila furaha nyumbani.
We don't need to be stubborn
Hatutaki kuwa wasumbufu.
and don't greet one another.
Tusisalimiane mmoja kwa mwingine.
To every problem, there is an answer.
Kwenye kila tatizo kuna suluhisho au jibu,
But we need to take that answer
lakini tunahitaji kuchukua hilo jibu na tulifanyie kazi.
and apply it. The application is where our victory lies.
Kufanyiwa kazi, hapo ndipo ushindi wetu ulipo, kwenye kufanyia kazi, sio kwa kusikia, lakini kwenye kufanyia kazi kile tulichosikia.
Not by just hearing it, but application. You have to apply it.
Lazima ufanyie kazi.
So now, let's see now, how did you start your marriage?
Kwa hiyo sasa tuone unaanzaje ndoa yako, au ulianzaje ndoa yako?
What was your foundation?
Msingi wako ulikuwa ni nini?
How did you meet one another?
Mlikutanaje mmoja na mwingine?
Was your marriage a fixed marriage?
Je, ndoa yako ilikuwa ndoa thabiti?
An arranged marriage?
Je, ilikuwa ni ndoa iliyoandaliwa, iliyopangiliwa tangu mwanzo?
Somebody fixed you for her?
Kuna mtu aliyekuandaa kwa ajili ya hiyo ndoa?
Or somebody fixed him for you?
Au kuna mtu, je, kuna mtu aliyekupanga wewe kwa ajili ya yule, au kuna mtu aliyekupanga wewe mwingine kwa ajili ya huyu mwingine?
Hello?
Halo?
Or did you meet this person that you loved and the person that loved you?
Au wewe mwenyewe ndio ulikutana na huyu mtu unayempenda, huyu mtu anayekupenda,
And then because you love each other so much,
ndipo mkapendana mmoja kwa mwingine sana, ndipo mkaoana.
then you just got married. But sometimes we make the sisters pregnant
Lakini wakati mwingine tuliwafanya wadada wawe na mimba kabla hatujaoaoa.
before you got married. Now you're supposed to see your shepherd
Sasa unapaswa kumuona mchungaji wako
and put all those wrong things right.
na uyafanye hayo mambo yote makosa yawe sawa sawa.
Huh? Are you here?
Je, mko hapa?
You also get in the Bible,
Mnapata pia katika Biblia
you get a Corinthian marriage,
tunapata kuna ndoa ya Kikorintho,
a marriage in the Corinthian church.
ndoa katika wakati wa Korintho au kanisa la Korintho.
You literally get a Corinthian marriage
Utapata ndoa ya wakati wa Kikorintho hasa hasa,
where the man and the woman got married,
ambapo mwanaume na mwanamke walioana,
and after the first child is born, they don't know why they got married.
na baada ya mtoto wa kwanza kuzaliwa hawajui kwa nini walioana.
Now they are fighting and fighting
Sasa wanapigana na kupigana wakati wote.
all the time. A lot of disappointments,
Kuna kushushwa moyo sana, kuna kuzozana sana.
a lot of fussing. They can't live a victorious life.
Hawawezi kuishi maisha ya ushindi.
They are battling to live a victorious life.
Wanapambana kuishi maisha ya ushindi.
No matter how they try,
Haijalishi jinsi gani wanaweza wanajaribu,
they are still failing. They are still failing.
bado wanashindwa, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho hakiko sawa.
Because something is wrong there. Now I'm saying, if you have a marriage like that, then it means this is a chronic problem.
Sasa anasema kama una ndoa ya aina hiyo, hii inamaanisha hili ni tatizo sugu,
But it's a problem.
lakini ni tatizo,
Something is not right here.
kitu hakiko sawa hapa.
Just like how you have a chronic problem in your chest,
Kama unavyoweza kuwa na tatizo sugu kifuani pako, inabidi mara zote wewe unapata kama ni mapafu, unapata hewa ya kutoka nje kwa msaada wa mashine ili uweze kuishi.
you must keep taking the pump. Stay alive. So when it comes to a Corinthian marriage,
Unapokuja kwenye ndoa ya kanisa la Kikorintho,
it's full of disappointment, full of problems,
imejaa kuvunjika moyo, imejaa matatizo, imejaa majuto.
full of regrets. I don't know why I married you.
Sijui kwa nini nilioana na huyu, sijui kwa nini nilikuoa.
I don't know why I married you. That kind of marriage needs chronic medication.
Aina hiyo ya ndoa inahitaji dawa maalum.
It means that couple needs a lot of attention.
Inamaanisha hiyo jamaa inahitaji umakini wa hali ya juu,
And the doctor of the church, pastor, has to pay a lot of attention
na daktari wa kanisa, mchungaji, inabidi awe na umakini sana
to the chronic marriage
kwa ndoa ambayo ni ina tatizo sugu,
because of the children that are there.
kwa sababu ya watoto walioko pale.
He's got to keep on giving them medication.
Inabidi uendelee kuwapatia hao, hiyo ndoa endelee kuipatia dawa.
If they don't accept the medication,
Kama wasipokubali dawa,
they stay on the same condition.
watabaki kwenye hali ile ile.
Are we here?
Je, tuko hapa?
Then you get another marriage, which is an Ephesian marriage,
Ndipo unapata ndoa nyingine ambayo ni ndoa ya Efeso,
where the man and the woman is rooted in the word.
ambapo mwanaume na mwanamke wametiwa msingi kwenye neno.
The wife is like that, the man is like that, and the house is so blessed
Mke yuko hivyo na mwanaume yuko hivyo, na hiyo nyumba imebarikiwa sana
because they are strong in the word.
kwa sababu ni wako thabiti kwenye neno,
They fight the enemy by the word.
wanapigana na adui kwa neno.
Now, with the revelation of the word that came to us,
Sasa kwa ufunuo wa neno lililokuja kwetu,
God is expecting to produce another Ephesian group.
Mungu anatarajia kuzalisha kikundi kingine cha Efeso.
That literally means we, by the revelation of the word, we have authority over every power of darkness.
Hiyo inamaanisha sisi kwa ufunuo wa neno tunayo mamlaka juu ya kila nguvu ya giza.
That means we must live victorious.
Hiyo inamaanisha lazima tuishi washindi.
That is an Ephesian marriage where God rules.
Hiyo ni ndoa ya Efeso, ambapo mahali ambapo Mungu anatawala.
Peace, we got love, we got joy,
Tuna amani, tuna upendo, tuna furaha, tuna kuelewana, tuna furaha sana.
understanding. We are so happy. God bless that marriage.
Mungu abariki ndoa ya aina hiyo.
We want all of you to reach that point.
Tunataka wote mfike hiyo hatua.
Then we have another marriage like Jezebel and Ahab.
Ndipo tuna ndoa nyingine kama Yezebeli na Ahab.
And you know this Ahab.
Na unajua huyu Ahab hakuwa sahihi, hakuwa sawa, alikuwa dhaifu sana,
He was not right. He was too weak. But his wife was overpowering him.
na mke wake alikuwa na nguvu kumshinda mume wake.
She was ruling the marriage.
Huyu mwanamke ndiye alikuwa anatawala ile ndoa.
Man is perverted now.
Mwanaume alikuwa sasa amepotoshwa.
Every time he needs to do something, he must consult the chief.
Kila wakati akitaka kufanya kitu fulani, lazima akamuulize mkubwa wake.
He Must report to her.
Lazima aripoti kwa mke wake,
And she needs to be happy.
na lazima huyu mwanamke afurahi.
Now, many couples in this message
Na jamaa nyingi kwenye huu ujumbe
is living like Ahab and Jezebel,
au ndoa nyingi kwenye ujumbe zinaishi kama Ahabu na Yezebeli,
where the woman is controlling,
mahali ambapo mwanamke anamuongoza mwanaume, mahali ambapo mwanamke ndiyo mtawala.
where the woman is in charge. It's not scriptural.
Sio ya kimaandiko.
God can't pour the blessing there
Mungu hawezi kumimina baraka pale,
because he's not standing right.
kwa sababu hiyo ndoa haisimami sawa sawa.
Then you get another marriage where you got Samson and Delilah.
Ndipo tuna ndoa nyingine ambayo ni kama Samson na Delila.
The woman wants to take everything away from this man.
Mwanamke anataka kuchukua kila kitu kutoka kwa mwanaume.
As believers, we need to be careful of these things.
Kama waaminio tunapaswa kuwa makini na mambo haya,
Because a marriage, a sister can start taking everything from the brother.
kwa sababu ndoa, dada anaweza kutaka kuchukua kila kitu kutoka kwa mume wake.
We haven't got time there.
Hatuna muda hapo,
But she knows exactly how much money he will earn.
lakini huyu dada atajua pesa shilingi ngapi mume wake anamiliki, na ameshapanga mipango hata kabla huyu mume hajapata mshahara.
And she'll make plans even before he get paid. And when he get paid, he must have no money.
Na anapolipwa lazima huyu dada anahakikisha kisha alipo mshahara hana hela,
Because she got all her plans.
kwa sababu huyu dada, huyu mke, yeye ana mipango yake ambayo ameshaipanga kwenye pesa ya mume wake.
Sometimes you don't have money to even buy a cool drink.
Wakati mwingine mume hana hata pesa ya kununua kinywaji baridi,
Can't buy a shirt, can't buy a tie.
anaweza kununua shati. Huwezi kununua shati, huwezi kununua tai.
Working the whole month.
Unafanya kazi mwezi mzima, unatoa jasho.
Brother, don't allow that.
Ndugu, usiruhusu hiyo.
She must stay where she belongs.
Lazima dada akae mahali ambapo anapaswa kukaa.
Sister, when you feel that you're doing that,
Dada, ukijihisi unafanya hivyo,
you are not right with God.
hauko sawasawa na Mungu.
Remember now, we want to go to heaven.
Kumbuka tunataka kwenda wapi? Mbinguni.
The message came to prepare us to go to heaven.
Ujumbe ulikuja kutuandaa twende mbinguni.
So all of us must line up with the word.
Kwa hiyo sisi sote tunapaswa kujipanga mstari sahihi na neno.
We must do everything to stand straight with the Lord.
Lazima tufanye kila kitu tukae tumenyooka na Bwana.
If you got a sore on your leg,
Kama una kidonda mguuni mwako,
and imagine you don't pay attention,
na hebu wazia wewe hata hujali hicho kidonda mguuni mwako, je, hiyo hali itakuponya?
will that thing heal? Now it's a sore on your leg.
Sasa ni kidonda ni kwenye mguu wako mwenyewe.
Do you expect somebody else to come and pay attention?
Je, unategemea mtu mwingine aje aangalie mguu wako?
No. You must pay attention yourself.
Hapana. Lazima wewe mwenyewe ushughulikie mguu wako kwenye kidonda.
So in a marriage,
Hata ndoa,
if there is a sore,
kama kuna vidonda kwenye ndoa,
it means we need to pay attention.
inamaanisha tunapaswa kusikia, kuwa makini.
We can't let it just go on for years.
Hatuwezi tu kuacha tuendelee kuishi hivyo miaka yote.
You must be like me.
Lazima uwe kama mimi.
I didn't know the message.
Sikujua ujumbe.
I got married outside of the message.
Nilioana au nilioa nje ya ujumbe,
And we were having a lot of problems.
na tulikuwa na matatizo mengi sana.
But what I used to do, I used to take my wife and I used to go to the chalets where you book and have a rest.
Lakini nilichokuwa nafanya, nilikuwa namchukua mke wangu na nilikuwa naenda kwenye ambapo nilikuwa naenda mahali ambapo mnaenda kupumzika.
We used to fight, brother.
Tulikuwa tunapigana ndugu,
But when we started going and praying,
lakini tulipoanza kwenda
then she should sit down and I should sit down.
na kucheza, alikuwa anaketi pale na mimi nakaa hapa, Biblia mkononi mwake, nukuu mkononi mwangu, na tunaanza kuzungumza kuhusu ndoa.
Bible in her hand, quotation in my hand, and we should talk about marriage. Why are we living like this?
Kwa nini tunaishi hivi?
There's a problem somewhere.
Kuna shida mahali fulani.
We fell in love, but now we're falling out of it.
Tulipendana, lakini sasa hivi tunaanguka nje ya upendo, na tuna watoto sasa.
We got children now. We can't live like this.
Hatuwezi kuishi hivi.
We need to find answers
Tunapaswa kupata majibu mpaka
until we are such a blessed couple now.
sisi ni jamaa iliyobarikiwa sana sasa hivi.
Because we paid attention.
Ni kwa sababu tuliamua kuwa makini na mambo madogo madogo.
Now, all of you, no matter how old you are, how young you are,
Sasa wote nyie, Haijalishi ni mkubwa, ni mzee kiasi gani au mdogo kiasi gani.
If there is a sore there,
Kama kuna kidonda pale,
we need to pay attention.
tunapaswa kuwa makini.
Don't push it one side.
Usikisukumie upande fulani.
Brother Branham said, it is not good for children to grow up in a home where mother pulls this side
Ndugu Branham anasema si vizuri kwa watoto wakue nyumbani, nyumba ambayo mama anavutia upande huu na baba anavuta upande fulani.
and father pulling that side. Brother Branham said, it is not a good home for children to grow up.
Ndugu Branham anasema hii siyo nyumba nzuri kwa watoto kukua.
So parents, we need to be conscious,
Kwa wazazi tunapaswa kuwa na umakini na ufahamu, kuwa makini,
careful that our children are watching us.
kwa sababu watoto wetu wanatutazama sisi.
Now let's stand to our feet and read Genesis 2.
Tusimame miguuni petu tusome Mwanzo sura ya pili. Tuna maandiko machache hapa. Mwanzo sura ya pili. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Thank you Lord. Wahudumu waliomba
We should just speak a little bit and have lunch and come back.
kwamba tuongee kidogo, tuwe na chakula cha mchana alafu turudi tena.
It was a very good suggestion.
Hiyo ilikuwa ni wazo zuri sana.
From the time I woke up, I never had nothing. I'm hungry.
Tangu nimeamka asubuhi sijala chochote, nina njaa.
But I was trying to find this way to bring something to you.
Na nilikuwa najaribu kutafuta njia ya kupata kitu.
So when they suggested just have a short service and we have lunch, I said, spot on.
Kwa hiyo kulipotokea hili wazo la kuwa na ibada fupi alafu tuwe na chakula cha mchana, lilikuwa nzuri sana.
I said, amen to that.
Nikasema amina.
Right, let's read Genesis 2,
Tusome Mwanzo sura ya pili
21 to 24.
21 mpaka 24. Mwanzo sura ya pili 21 mpaka 24. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, na kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Amen.
Amina.
This marriage in Genesis,
Hii ndoa hapa mwanzo, kaeni.
you may be seated. This marriage,
Hii ndoa, hii ndiyo ndoa ya asili.
original marriage, the blueprint of the marriage,
Huu ndio mfano au ramani ya ndoa.
needed supernatural intervention.
Inahitaji kuingiliwa au inahitaji utatuzi wa kiungu.
Right, listen now carefully.
Sasa sikiza kwa makini.
The Bible and our prophet
Biblia na nabii wetu
taught us that marriage is an institution of God.
walitufundisha kwamba ndoa ni taasisi ya Mungu.
Marriage is an institution of God.
Ndoa ni taasisi ya Mungu.
It's what God ordained.
Ni kitu ambacho Mungu ndiye aliyekianzisha.
This is something that God Himself
Hiki ni kitu ambacho Mungu mwenyewe
initiated in the human race.
alikianzisha, akakitambulisha kwa jamii ya mwanadamu.
This constitution,
Hii katiba au hili jambo lililoanzishwa na Mungu limetenganishwa sasa kati ya watu wawili ambao ni mwanamume na mwanamke.
it is split now between two people. That is man and that is woman. Now, you must remember that it is an institution of God.
Sasa unapaswa kukumbuka hii ni taasisi ya Mungu.
In this institution that two people enter
Ndani ya hii taasisi watu wawili wanaingia waoane,
to get married, it's an institution of God.
ni taasisi ya Mungu.
Now the woman has got her part to play.
Sasa mwanamke ana sehemu yake ya kufanya.
God gave her all her part to play.
Mungu alimpa sehemu yake yote, mambo yote ya kufanya.
She's covenanted to the man
Yeye ana agano kwa mwanamume
and she's covenanted to God.
na lile agano pia ni agano kwa Mungu.
And the man has got his section
Na mwanaume Sehemu yake kwenye hii taasisi
that he must carry out.
ambayo ana mambo ambayo yanampasa kufanya.
Go and work and bring the food
Aende afanye kazi, alete chakula nyumbani, afanye hili na afanye lile.
and do this and do that. And he's got his section.
Ana sehemu ya kwake.
So she must do hers
Kwa huyu mwanamke lazima afanye sehemu yake
and the man must do his.
na mwanaume lazima afanye sehemu yake. Amina.
Are you there?
Je, sote tuko hapo?
Now that's what you got married for.
Hicho ndicho ulichooa au kuolewa kwa ajili yake.
Is to carry out what God wants you to carry out.
Ni kufanya kile Mungu ambacho anataka wewe ufanye.
To have a successful marriage,
Kuwa na ndoa yenye mafanikio
it takes two hands to clap.
inabidi mikono miwili ipige makofi.
Are you here?
Je, mko hapo wote hapa?
Now, listen to this.
Sasa sikiliza hili.
If the woman fails to keep a covenant,
Kama mwanamke akishindwa kudumisha agano,
you remember in our day covenant,
kumbuka agano letu,
I will love you as my husband.
nitakupenda kama mume wangu,
I will serve you as my husband.
nitakutumikia kama mume wangu,
In good times I will be there.
kwenye nyakati nzuri nitakuwepo, kwenye nyakati mbaya nitakuwepo,
In bad times I'll be there. I will always be there.
mara zote nitakuwepo, nitakupenda mara zote.
I will always love you. Did you know this man going to get old, he's going to change?
Je, ulijua huyu mwanaume kadri anavyokuwa atabadilika?
Did you know when this man get old, he won't look handsome like he was young?
Unajua huyu mwanaume kadri anavyokuwa mzee hataonekana mtanashati kama alivyoonekana akiwa kijana.
You don't know.
Hujui?
So you promised him.
Kwa hiyo umemwahidi,
And the man promises the woman.
na mwanaume anamwahidi mwanamke
Front of the pastor, front of the woman,
mbele za mchungaji, mbele za mwanamke,
and God hears that.
na Mungu akiwepo hapo.
Brother, did you know that when you get old,
Ndugu, ulijua kama utakapokuwa mzee
your wife going to get short
mke wako atakuwa mfupi zaidi na atakuwa mnene?
and she's going to go big? Do you know that what's going to happen?
Je, unajua hayo yatatendeka?
You can change cars,
Unaweza kubadilisha magari, unaweza kubadilisha nyumba, unaweza kubadilisha kiti chako,
change houses, you can change your chair, but you can't change your wife.
lakini huwezi kubadilisha mke wako.
You must stay with her till the end.
Lazima ukae naye mpaka mwisho. Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja? Haleluya.
We don't have any right to leave one another.
Hatuna haki yoyote kumwacha mmoja kwa mwingine, kuachana mmoja kwa mwingine.
Bible says, what God had joined together,
Anasema kile ambacho Mungu ameunganisha
let no man put asunder.
mwanadamu yeyote asikitenganishe.
In other words, nobody must try
Kwa maneno mengine, hapaswi mtu yeyote hata kujaribu kuvunja hii ndoa.
to break this marriage. Not your mother, not his father, nobody.
Sio mama yako, hata si baba yake, hakuna mtu
When they interfere with this marriage, when they interfere with this marriage that God brought together, they're going to get trouble.
anapoingilia hii ndoa ambayo Mungu ameleta pamoja, wanapata shida na Mungu.
Lot of problems, misery, lot of things will go wrong because you're interfering
Matatizo yanaanza, shida, mambo mengi yataanza kuharibika kwa sababu wanaingilia kile ambacho Mungu ameweka pamoja.
what God brought together.
Haleluya. Yes sir.
Are we here?
Je, tuko hapa?
And sometimes our parents were good parents.
Na wakati mwingine wazazi wetu ambao ni wazazi wazuri wanatupenda, walitupenda nasi tunawapenda, lakini baada ya kuoana
They loved us. And we loved them also. But after we got married, they are keep on giving us problems.
wao wazazi wetu wanaendelea kutupatia matatizo
And their lives are getting miserable
na maisha yao yanakuwa ya hovyo
because they are interfering into our covenant.
kwa sababu wanaingilia agano letu sisi.
Right, let me just say this right we are here.
Ngoja niseme hili tukiwa hapa.
I teach the young people back home and I stay right by what the messenger said.
Ninawafundisha vijana nyumbani na nakaa na kile mjumbe alichosema.
I tell that young sister,
Nawaambia hao wa mabinti,
you're going to get married shortly.
mtaenda kuolewa hivi karibuni.
Do you know what you're entering into?
Je, mnajua kile mnachoingia?
What is your age?
Umri wako ni upi?
30 years.
Miaka 13.
Right. Young man, what's your age?
Kijana miaka yako mingapi?
32 years.
32.
Right. Young man, you're going to enter marriage.
Sawa. Kijana utaenda kuingia kwenye ndoa.
Let me come see you with your mother.
Hebu ngoja nije nionane na wewe na mama yako.
So when I go there, I tell that mother, sister, please listen to what the Bible is teaching.
Kwa hiyo nikienda pale namwambia yule mama, dada, tafadhali sikiliza kile Biblia inachofundisha.
This boy is going to get married now.
Huyu mvulana ataenda kuoa sasa na anakwenda
And he's going to his own house.
kwa nyumba yake mwenyewe.
Now you must not interfere with this boy and his wife.
Sasa hupaswi kamwe kumwingilia huyu mvulana na mke wake.
That house there is not your house.
Nyumba yao kule si nyumba yako.
You can't go there and say, why the sitting here?
Huwezi kwenda pale
Put it here.
na useme kwa nini kiti kiko hapa, weka hapa.
Move the fridge from there to here.
Toa friji hapa uweke pale.
You're going to cause problems.
Utaenda kusababisha matatizo.
You can't change nothing there.
Huwezi kuingilia chochote pale.
That is that sister's home.
Hiyo ni nyumba ya yule dada.
Just leave them.
Waache, waheshimu.
Respect them. I say, you young man, you're getting married.
Nasema wewe kijana unaenda kuoa.
You see, you told your mother you love this girl.
Unaona ulimwambia mama yako unampenda huyu msichana.
Now, when you get married, don't ever pick up the phone
Sasa unapomuoa, kamwe kamwe usichukue simu na umwambie mama yako, mama, huyu binti yuko hivi.
and tell your mother, Mommy, this girl is like this. Mommy, she never made me breakfast.
Mama hanifanyii hiki na hiki.
Mama, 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 Mama.
Mama, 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 mama.
Now you're bringing Mama inside your marriage.
Sasa unamleta mama kwenye ndoa yako kwa kufanya hivyo. Amen.
Are we learning?
Je, tunajifunza?
And I tell that girl, when you leave home, you love this man.
Na ninamwambia huyu binti, unapoondoka nyumbani, unampenda huyu kijana, unaenda kuoana kwa huyu kijana, unaacha, unaondoka nyumbani.
You're getting married to this man. You are leaving home. Don't ever pick up the phone
Kama usipokee simu na umwambie mama yako kuhusu mume wako,
and tell your mother about your husband. Don't assassinate his character.
usiue tabia au utu wa mume wako,
Because your mother is going to tell all your uncles and brothers.
kwa sababu mama yako atawaambia wajomba zako na ndugu zako mambo mabaya kuhusu mume wako.
Tomorrow, you're going to your mother's house with your husband.
Kesho unaenda nyumbani kwa mama yako na mume wako,
And when your husband goes there, he says, your uncles are not right.
na mume wako anapofika pale anasema, mbona wajomba zako au baba zako wadogo hawako vizuri, hawanisalimii vizuri, kwa nini sijisikii kukaribishwa?
Normally they greet me so well. I'm not feeling welcome. Meanwhile, you told your mother
Ilikuwa ni wewe uliyemwambia mama yako kuhusu matatizo yetu.
about our problem. Brother, sister,
Ndugu dada,
are you here?
je, mko hapa?
The first person you must consult in your marriage problem is God.
Haleluya. Mtu wa kwanza unayepaswa kumwambia kuhusu shida yako ya ndoa ni Mungu.
You, sister, you're supposed to talk to God.
Huyu dada, wewe dada unapaswa kuongea na Mungu.
You, brother, you're supposed to talk to God.
Wewe ndugu unapaswa uongee na Mungu.
This is a covenant now.
Hii ni agano.
We can't let one another down here.
Hatuwezi kuacha mmoja afe hapa.
We must stand beside one another.
Lazima tukae moja kwa mwingine.
We must talk to God.
Lazima tuongee na Mungu.
And we fast and we pray.
Tufunge na kuomba na tuongee na Mungu.
And we talk to God. And when we fail, then we call our pastor.
Na tunaposhindwa ndipo tunamuita mchungaji wetu,
Because he married us.
kwa sababu yeye ndiye aliyetuunganisha.
Not uncles, father,
Sio mama mdogo, mjomba, baba, babu au watu wako wote au wengine.
granny, all your kulus and all. They must be out.
Hapana, hao wote waondoe nje.
Bring your pastor.
Ni mchungaji wako.
Pastor, I have a problem.
Mchungaji, tuna shida.
Can you help us?
Je, unaweza kutusaidia? Haleluya. Yes.
For God to bless this covenant,
Ili Mungu abariki hii agano,
you have to do
Ufanye mambo sawasawa na neno
That God will help us.
ili Mungu atusaidie.
God's servant will go before God and he will talk to God.
Mtumishi wa Mungu ataenda mbele za Mungu na atazungumza na Mungu,
He will bring answers and come back to you.
ataleta majibu na akurudie, lakini usiruhusu liende nje.
But don't let it go out. Many, many young marriages, I don't know here, but in South Africa, amongst us Indian people, it breaks like anything.
Ndoa nyingi sana, sijui kuhusu hapa, lakini kule Afrika Kusini, miongoni mwetu watu wa jamii ya Kihindi, zinavunjika kama kitu cha kawaida,
Because the girl's mother
kwa sababu mama wa binti
is not allowing the girl to live a new life.
hamruhusu binti yake aishi maisha mapya.
She phoned her every day.
Anampigia binti yake kila siku, umekula nini nyumbani, unavaa nguo gani,
What did you eat? What clothes you put in? All questions.
na maswali yote hayo.
She's still got a hold of her child.
Bado huyu mama anataka kumshikilia binti yake
That even when her husband speaks,
kwa kiasi kwamba hata mume akinena,
she says, I'll ask my mother.
huyu binti anamwambia ngoja nitamuuliza kwanza mama yangu.
My sister, the day you get married,
Dada, siku unapoolewa
you listen to the voice of your husband.
unasikiliza sauti ya mume wako,
Nobody else's voice
usisikie sauti ya mtu mwingine.
works in your marriage.
Hakuna sauti ya mtu mwingine itakayofanya kazi kwenye ndoa yako.
You cannot live under your mother's voice.
Huwezi kuishi kwenye ndoa chini ya sauti ya mama yako.
You are not there now.
Hukuwa pale, uko hapa, hauko kule.
You are here. Whatever your husband says,
Chochote mume wako anachosema lazima useme asante, tutatii hicho anachosema.
you must say thank you. We will obey that.
Haleluya.
You mustn't have a long face
Hupasi kuwa na uso uliokunjamana
and say, yeah, no, I'll listen.
useme ah, okay, basi nitakusikiliza. Hapana,
Your attitude must be right.
mtazamo wako unapaswa uwe sahihi.
No, my husband, whatever you say, I agree, and that is fine.
Hapana, mume wangu, chochote anachosema nakubali, na hicho ni cha mwisho.
If you said Christmas, not going my mother's house,
Kama ukisema Christmas hakuna kwenda, mimi siendi nyumbani kwetu, mimi nafurahia hilo.
I'm happy for that.
Haleluya.
Are you here?
Je, mko hapa?
Are we learning something?
Je, tunajifunza kitu fulani?
Now that first marriage in Genesis,
Sasa ndoa ya kwanza kule Mwanzo,
that first marriage in Genesis
ndoa ya kwanza kule Mwanzo ilikuwa ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja.
was one man and one woman. Are we there?
Je, tuko hapo?
That is the blueprint.
Hiyo ndio ramani,
That is a master copy
hiyo ndiyo kopi ya jumla
of marriage that started.
ya ndoa iliyoanzishwa.
But the devil never leave it like that.
Lakini shetani kamwe hataki kuiacha iwe hivi.
The devil got inside the master copy
Shetani aliingia kwenye kopi kubwa
and he started making his own marriages.
na akaanza kuweka ndoa zake mwenyewe.
Now today, we got marriages like man marrying a man.
Sasa leo tuna ndoa ambazo mwanaume anaoa mwanaume,
We got woman marrying a woman.
tuna mwanamke anaoa mwanamke,
We got men today that go for surgery.
tuna wanaume leo ambao wanaenda kwenye kupasuliwa, upasuaji, wanatoa sehemu zao za kiume na wanaweka sehemu za kike.
They remove their parts and they take a woman's part. And you get a woman today that go and remove her parts
Na una mwanamke leo anaenda anatoa sehemu zake za kike na anachukua za mwanaume anaweka.
to take a man's part. Now when you look at them, you don't know whether they're man or woman.
Ukiwatazama hujui kama ni mwanamke au ni mwanaume.
Is it not true?
Je, hiyo
It's real.
ni halisi? Ni kweli?
There are a lot of women leaving their husbands and getting married to women again. A lot of women are leaving their husbands and getting married to women again.
Ndipo wanawake wengi wanaacha waume zao halisi, wanaenda kuoana na wanawake wenzao.
You can see the perversion in this world.
Unaweza kuona upotofu katika hii dunia.
We can see the corruption that is in this world.
Unaweza kuona uharibifu uliko kwenye hii dunia.
Now, that marriage between the man and the woman
Sasa hii ndoa kati ya mwanaume na mwanamke,
is what God recognizes.
hii ndiyo Mungu anayoitambua.
All the other marriages, God Does not recognize.
Ndoa za aina nyingine zozote Mungu hazitambui.
He recognizes what he put together.
Yeye anatambua kile alichoweka pamoja, alichounganisha.
All other marriages are not recognized.
Ndoa zingine zote mbele za Mungu hazitambuliki.
Now we're going to start the real service.
Sasa tutaanza ibada yenyewe.
I see your room is split here.
Ninaona mmetenganishwa hapa. Sawa.
What we're going to do now,
Tunachoenda kufanya sasa, dada,
sister, you must find your husband.
lazima umtafute mume wako.
Why is he here? Go sit next to him.
Alipo ukae karibu naye. Kama hujakaa karibu na mume wako, kaa karibu na mume wako.
Left hand side of the man.
Kaa upande wa kushoto wa mume wako.
All change your seats.
Kae, badilisheni wale ambao hamjakaa, badilisheni.
All sitting together.
Wale ambao hawajakaa, mume na mke, mke akiwa upande wa kushoto, wakae hivyo.
And if your wife is not here, you must imagine she's here.
Kama mke wako hayuko hapa, hebu fikiria hivyo kwamba yuko hapa.
If your husband is not here, you must imagine
Kama mume wako hayuko hapa, fikiria kwamba yeye yuko hapa.
your husband is here.
Fikiria hivyo kwamba mume wako yuko hapa.
Right. Let's stand to our feet.
Sasa tusimame miguuni petu.
Are you here?
Je, wote mko hapa?
Are we together?
Tuko pamoja?
You love the Lord.
Tunampenda Bwana.
Right, let's read our Bibles then, because we want to find our position.
Sasa tusome Biblia yetu ili tupate mahali petu.
You must remember, if the sister don't find a position
Lazima tukumbuke, kama dada hapati mahali pake kwenye hili agano
in this covenant, and the man don't find his position in the covenant,
na mwanaume hapati mahali pake kwenye hili agano,
there is no position in the rapture.
hakuna sehemu au mahali kwenye unyakuo.
You must find your position here.
Lazima upate sehemu yako hapa.
Right, let's read.
Tusome
1 Corinthians chapter 7.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7.
Are we there?
Je, tuko hapo?
Amina. I missed one scripture here somewhere. Yeah, that's 1 Corinthians chapter 7. Let's read from verse 7
Tusome kuanzia mstari wa 7
to verse 9.
mpaka mstari wa 9.
For a man indeed ought not to cover his head, for as much as he is the image and the glory of God, but the woman is the glory of the man.
Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
For the man is not of the woman, but the woman of the man.
Kwa maana mwanamume hakutoka kwa mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume, au kutoka kwa mwanaume.
Neither was a man created for the woman, but the woman created for the man.
Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume.
I want you to look at your wife.
Nataka umtazame mke wako.
Look at your wife. Sister, look at your wife.
Mtazame mke wako.
Brother, tell your wife,
Ndugu, mwambie mke wako.
you was created for me.
Mwambie uliumbwa kwa ajili yangu.
You was created and designed for me.
Mwambie uliumbwa na kuandaliwa kwa ajili yangu.
It is not the other way.
Sio namna nyingine.
Give her a kiss and you can sit down.
Mbusu alafu keti chini. Haleluya.
Brother, you can go give your wife a kiss. Go, go, go. She's wondering now why this man is not coming and kissing her. Are we here?
Je, tuko hapa? Tuko pamoja?
Always remember that she was
Mara zote kumbuka Aliumbwa, huyu mke aliumbwa kwa ajili yako.
for you. She's got everything in her
Ana kila kitu ndani yake
to take you out of disappointment.
kukuondoa kwenye kujisikia kushushwa moyo, kuvunjika moyo.
She's equipped
Amepewa vifaa
for all the challenges that is to come.
kwa matatizo yote atakayokupata, atakaa karibu na wewe.
She'll stand beside you. God equipped her.
Mungu amempa vifaa na Mungu amembariki.
And God blessed her. Nobody else will stand with you but her.
Hakuna mwingine yeyote atakayeweza kusimama pamoja na wewe isipokuwa yeye.
You can have 5 children.
Unaweza kuwa na watoto watano, unaweza kuwa na watoto 10.
You can have 10 children. Once they all get married,
Mara tu unapooana, wengine wanapooana wanakwenda.
they go. Only one person stays there.
Ni mtu mmoja tu atakayebaki pale.
And this one with who you started.
Na huyu ni huyu uliyeanza naye.
She's there all the time.
Yuko hapa mara zote, watoto wataondoka.
Even when you get old, she's there.
Hata utakapokuwa mzee, yuko hapa.
Everybody's run away.
Kila mwingine yote ataondoka.
You must remember that.
Lazima ukumbuke kwamba
That's why Brother Branham said, after you get married,
kwa nini ndugu Branham alisema baada ya kuoa na kuolewa,
and the woman proves herself
na mwanamke akijithibitisha mwenyewe kwamba ni mtiifu kwako, anakaa hapa kwa ajili yako,
that she's loyal to you, she's sincere to you, then he says, everything that you have
na ndipo kila kitu ulicho nacho ni cha mke wako, si cha watoto.
belongs to your wife, not to children.
Mali zote za mume, kama mke amejithibitisha kwamba anakutii na kukuheshimu, ni za mke wako, sio za watoto.
All your provident fund money, all your provident fund money,
Pesa zako zote ulizohifadhi, kama umehifadhi,
all your insurance,
bima yako, magari yako, kila kitu lazima uandike,
all your cars, everything you must put there. It belongs to my loving wife.
hizi mali zote ni za mke wangu mpenzi, si watoto.
That's what the messenger says,
Hicho ndicho mjumbe anachosema na hicho ndicho tunapaswa kufanya.
and that's what we have to do. You can't say this is my favorite son
Huwezi kusema huyu ni mwanangu mzuri sana na niweke hapa.
and put some here. No.
Hapana.
Put some for a daughter.
Weka kidogo kwa mabinti.
No.
Hapana.
Your wife.
Weka kwa mke wako. Haleluya.
Are you all here? Hello, hello.
Je, tuko hapa? Haleluya.
Are you all here?
Je, wote tuko hapa?
I want you to be here.
Wote inabidi tuwe hapa.
Don't let your mind go anywhere else. You'll miss what you're going to say.
Usiruhusu akili yako iende popote, utakosa haya tunayozungumza.
Now this creature, this woman, was created for you.
Kuwa makini. Sasa huyu kiumbe mwanamke aliumbwa kwa ajili yako.
You must ask God, what for?
Lazima umuulize Mungu, kwa nini?
What for?
Huyu ni kwa ajili gani?
Why did you give me this woman?
Kwa nini ulinipatia huyu mwanamke?
What for?
Kwa ajili iweje?
Only to have children?
Kuwa na watoto tu?
What for?
Kwa ajili gani?
In the message Time-Tested Memorials,
Kwenye ujumbe wa kumbukumbu zilizojaribiwa kwa wakati,
Brother Branham says, the woman is the love part of the man.
ndugu Branham anasema mwanamke ni sehemu ya upendo ya mwanamume.
This marriage has got two sides to keep it going straight.
Hii ndoa ina sehemu mbili za kuifanya isimame vizuri.
The man is burly, aggressive,
Mwanaume ni mtu ambaye yuko na ujasiri,
but the woman is the love part.
lakini mwanamke ni sehemu ya mwanaume ya upendo.
A brother, you must understand that this woman, she has a nature.
Sasa ndugu, lazima uelewe kwamba huyu mwanamke ana asili
And she's not like you.
na sio kama wewe.
She wants to be loved.
Anapenda kupendwa.
And nature is that you must pay attention to her.
Asili ni kwamba, asili yake ni kwamba lazima uwe makini naye.
It's just a nature.
Ni asili yake, yani lazima umpe umakini, umjali.
She loves to be appreciated.
Anapenda kusifiwa, kushukuriwa.
She loves when you tell her, thank you, lovey.
Anapenda unapomwambia asante mpenzi.
Wow, Sura, the food was very nice.
Chakula kilikuwa kizuri sana.
Thank you, my angel.
Asante malaika wangu.
Just a nature.
Hiyo ni asili yake, anapenda mambo ya namna hiyo.
She loves you to hold her hand when you're going to the mall to buy groceries.
Anapenda umshike mkono unapoenda kwenye duka Kununua vitu vya nyumbani.
She loves you must hold her hand.
Anapenda umshike mkono, sio wewe unatembea na yeye yuko nyuma huku hivi.
Not you walking there. Huh?
Hapana,
She just loves that you must hold her and you must walk.
anapenda kwamba umshike na mtembee, ni asili yake.
It's just a nature. And you are running, brother.
Sasa wewe unakimbia huko mbele huko, kwa nini unakimbia?
Why are you running? Slow down.
Punguza mwendo,
Listen to what the prophet is saying.
sikiliza nabii anachosema. Haleluya!
Brother, it's a nature
Ni asili yake ndani yake
that you buy a chocolate, you buy a flower, you buy her what she loves.
kwamba umnunulie chocolate, umnunulie ua, umnunulie anachopenda.
It is a nature.
Ni asili ya mke wako.
You must tell her, sweetheart, you look so pretty with this dress.
Lazima umwambie mpenzi, unaonekana vizuri na hili vazi, unaonekana vizuri.
Wow, you look so nice. You must keep telling her.
Yaani anapenda uendelee kumwambia na kumwambia,
Not only when you got married,
sio tu siku ile ulipomuoa,
all the time.
wakati wote.
I'm married 45 years now.
Nilioa miaka 45 iliyopita,
And I still have to tell her that.
na bado lazima nimwambie haya.
When she dress up in the morning
Anamevaa asubuhi, tunaenda kanisani,
and we're going to church, when I come out of the room, I go there.
nikitoka chumbani kienda pale,
And you know the ladies, they like to match. Whatever clothes we choose, they choose matching clothes.
na unajua wanawake wanapenda mavazi yafanane, nguo anazochagua yeye na wewe ziwe zinaendana kwa namna fulani.
See the pastor and his wife here.
Angalia mchungaji na mke wake hapa,
See both of them moving with a blue.
wanaenda na kama blue blue fulani.
The sister got a message to tell all the young girls.
Dada ana ujumbe kuambia mabinti wote vijana, huyu ni mume wangu, blue kwa blue.
This is my husband. Blue to blue.
Haleluya!
It is just a niche.
Ni asili tu ndio iko hivyo.
I know. Are we here?
Je, tuko hapa?
So if you want a successful marriage,
Kwa kama ukitaka ndoa yenye mafanikio,
you got to keep on doing things that will cheer her and make her happy.
inabidi uendelee kufanya mambo yatakayomfurahisha na kumfanya ajisikie vizuri,
So at no given time,
ili kusije kuwa wakati wowote utaingia nyumbani
you will enter home and find an unhappy wife there.
na ukute mke hana furaha pale nyumbani.
You got to practice all these things
Lazima ufanyie kazi haya mambo yote madogo madogo, ili akae tu ni mtu mwenye furaha mara zote.
so that she can stay a happy person. Brother, me, as long as I found a trick here,
Ndugu, mimi ili mradi tu nilipopata mbinu hapa,
as long as I can get my wife on my side,
ili mradi tunaweza kumpata mke wangu sehemu yangu,
I don't even need to ask for anything.
hata sihitaji kuomba chochote, anafanya tu na kufanya na kufanya, hata siulizi au kuomba.
She just does it and does it and does it without even asking. There is a magic
Kuna kama uchawi fulani ambao ndugu lazima ucheze
that a brother must play, and you'll get everything you want, brother.
na utapata kila unachokitaka kwa mke wako.
You don't have to ask.
Hutohitaji kuomba, utapata na kupata tu.
You just get and get. Are we there?
Je, tuko hapa?
So the woman that is sitting next to you,
Kwa hiyo muda ambapo atakaa karibu na wewe, mwanamke aliyekaa pembeni yako, kumbuka sasa,
remember now, Brother Branham says that she is a daughter of a king.
ndugu Branham anasema huyu mwanamke mke wako ni binti wa mfalme.
You got to be careful of how you handle her.
Inabidi uwe makini jinsi unavyomshughulikia,
Because the man is going to give an account for his wife,
kwa sababu mwanaume atatoa hesabu kwa ajili ya mke wake,
but the wife is not going to give an account for the man.
lakini mke hatatoa hesabu kwa ajili ya mwanaume.
So how you treat her,
Kwa vile unavyomfanyia na unavyomshughulikia
how you handle her, it is very important in the eyes of God.
ni muhimu sana mbele za macho ya Mungu.
You cannot treat her wrong and going to expect to pray.
Huwezi kumfanyia mambo mabaya utegemee uombe maombi.
No, God won't answer your prayer.
Mungu hatojibu maombi yako.
You cannot use her when you need her
Huwezi kumtumia ukiwa na muhitaji
and abuse her when you don't want her.
halafu umfanyie mabaya au uendeshe vibaya ukiwa unahitaji.
No, you can't do that.
Huwezi kufanya hivyo. Haleluya. Yes.
Brother Branham told us
Ndugu Branham alituambia
that our honeymoon must not cease.
kwamba fungate yetu haipaswi kukoma. Haleluya.
Age does not cease our honeymoon.
Umri haukomeshi fungate yetu.
Our honeymoon must not cease.
Fungate letu halipaswi kukoma.
When it comes to a true attribute son and daughter of God,
Inapofikia kwa mwana halisi wa Mungu na binti wa Mungu,
we came from eternity into time.
tulitoka umileleni kuja kwenye wakati,
And we are moving out of time into eternity.
na tunatoka kwenye wakati kurudi umileleni tena.
That's why we need to be conscious
Hiyo ndio sababu tunahitaji kuwa makini
of how we go about in this life
wa jinsi tunavyoishi katika maisha haya ambayo tunajikuta tuko kwenye ndoa, tunaingia kwenye ndoa.
where we are engaged in marriage. Is something going down? Are we learning something?
Je, tunajifunza kitu fulani mpaka hapo?
We read earlier what Paul was saying.
Tulisoma hapo nyuma Paulo alichosema.
He says the man,
Alisema mwanaume
as long as he's right with God,
ili mradi yuko sawa na Mungu,
he's standing in the image of God,
anachukua sura ya mfanano wa Mungu, si mwanaume aliyerudi nyuma,
not a backslidden man, a man that's redeemed, standing in the image of God.
mwanaume aliyekombolewa akisimama katika sura ya Mungu.
That man is the glory of God.
Huyu mwanaume ni utukufu wa Mungu,
And the woman is the glory of the man.
na mwanamke ni utukufu wa mwanaume.
If that woman is standing in a place, she's living under the Bible, she's carrying out the word, she's acting according to the word, that woman is the glory of the man.
Kama huyu mwanamke atasimama mahali, anaishi chini ya Biblia, anatenda neno, anatenda kulingana na neno, huyu mwanamke ni utukufu wa mwanaume.
Now, if the man is the glory of God,
Kama mwanaume ni utukufu wa Mungu
and the woman is the glory of the man,
na mwanaume ni utukufu wa mwanamke, ndipo hiyo nyumba
then that house is full of God's glory.
imejaa utukufu wa Mungu. Haleluya!
That is now the real token.
Hiyo ndiyo ishara halisi.
We are conscious.
Tunakuwa na ufahamu.
Hey, this is my love part.
Hii ni sehemu yangu ya upendo.
And she looks at you as a husband.
Naye anakutazama wewe kama mume wake,
She's conscious how she speaks.
anakuwa makini na yale anayozungumza na wewe, anakuwa makini na jinsi anavyojiendesha, anavyokushughulikia.
She's conscious how she treats you. That will be back like in the Garden of Eden.
Hiyo inaturudisha kwenye bustani ya Edeni, mwanaume na mke wake
The man and his wife and God in the middle.
na Mungu katikati yao.
Full of respect.
Haleluya! Wamejaa heshima, wamejaa upendo.
Full of love. This is my sister.
Huyu ni dada yangu.
On this side, God gave her to me as a wife.
Upande huu Mungu alinipatia kama mke, lakini ni dada yangu.
But she's a sister. How do you treat your sister?
Sasa wewe unamshughulikiaje dada yako au unamtendeaje dada yako ambaye umeletewa kama mke?
Is it different from a wife? Think, brother.
Fikiria ndugu yangu,
Yes, she's your wife.
ndiyo ni mke wako, lakini upande wa pili ni dada yako.
That side she's a sister. How do you treat other sisters?
Unawatendea vipi dada zako wengine kanisani, nyumbani kwako?
In your church, in your family? Why do you have to treat her different?
Kwa nini unatakiwa mtendee yeye tofauti?
Sister, this side, this man is your husband.
Dada, upande huu huyu mwanaume ni mume wako, upande wa pili ni ndugu yako.
That side is your brother. How do you talk to your brother?
Unazungumzaje na ndugu yako au wa ndugu zako kanisani au wa ndugu zako wa nyumbani kwenu?
All your church brothers, all your family brothers. When you see them, how do you talk to them?
Unaongea nao vipi? Unazungumza nao namna gani?
How do you address them?
Unashughulika nao vipi?
Why don't you treat this one?
Kwa nini usimshughulikie huyu ukiwa na ufahamu huyu ni mwana wa Mungu?
Conscience. This is a son of God.
Haleluya.
Right, I'll read a quote here.
Nitasoma nukuu hapa,
Stature of a Perfect Man.
Kimo cha Mtu Mkamilifu, aya 43 mpaka 45, ujumbe wa mwaka 62.
Paragraph 43 to 45. 1962 message. He says, a young man asked me the other day,
Anasema, kijana aliniuliza siku iliyopita,
you think I ought to get married, Brother Branham?
je, unafikiri napaswa kuoa ndugu Branham kwa fulani na fulani?
To such and such? I said, how much do you think of her?
Alisema unawaza kiasi ni, mimi Branham, mimi nilimuuliza unamuwazia kiasi gani?
He said, oh, I just love her.
Akasema, oh, ninampenda tu.
I said, well, if you are not going to live without her,
Nikasema vema, kama hutoweza kuishi bila yeye huyo dada,
if you are not going to live without her,
kama huwezi kuishi bila yeye,
you better marry her.
bora afadhali umuoe.
But if you can live her,
Lakini kama unaweza ukaishi bila yeye,
you better not marry her.
afadhali usimuoe. Haleluya.
Now you see, when a brother disappears for a couple of days,
Sasa unaona, ndugu akisafiri kwa siku kadhaa,
that means he can live without her.
hiyo inamaanisha anaweza kuishi bila mke wake.
Getting in trouble.
Sasa tunaingia kwenye shida hapa.
Hey, are you here?
Je, tuko hapa?
Brother Branham said, if you can't live without her,
Ndugu Branham anasema kama unaweza kuishi bila yeye, kama huwezi kuishi bila yeye, muoe.
then get married to her. Then he says, but if it will kill you,
Anasema lakini kama itakuua,
better go ahead and get married.
ni afadhali umuoe.
And so what I was trying to get to him is this.
Anasema nilichokuwa najaribu kumfikishia ni hiki:
If you love her so much.
kama unampenda sana.
Now, brothers, I'm talking to you brothers that is married.
Ninaongea na nyewe wandugu mliooa.
I'm not talking to you sitting here and you love another sister so much.
Siongei na wewe uliyekaa hapa halafu unampenda dada mwingine sana huku umeshaoa.
I'm not talking about somebody else.
Hapana.
I'm talking.
Siongee kuhusu huyu mwingine, naongea kuhusu huyu aliyekaa hapa.
Hey, because sometimes you get brothers taking chances.
Wakati mwingine unapata wandugu wanapata fursa.
They like to tell that sister, I love you, sister.
Wanapenda kumwambia dada, nakupenda dada.
Don't tell your wife you love her. Tell another sister.
Humwambii mke wako unampenda, unamwambia dada mwingine unampenda.
But be careful, the devil jumps inside there.
Inabidi uwe makini kwa sababu shetani anaweza kaingia hapa.
Right, listen to what he says.
Msikiza anachosema.
Hello, are you there?
Halo, wote tuko hapa? Haleluya.
Right. Right now, before you are married,
Sasa hivi kabla hujaoa
everything is fine and dandy.
kila kitu ni kizuri na kiko kwenye mstari.
But after you get married,
Lakini baada ya kuoa
then the toils and trials of life comes in.
ndipo shida na majaribu ya maisha yanaingia ukishaoa.
That's when you got to be so in love
Hapo ndipo mnapaswa muwe sana sana kwenye upendo
that you understand one another.
kiasi kwamba mnaelewana mmoja kwa mwingine.
When you are disappointed in her
Mahali ambapo umevunjwa moyo kwake
and she is disappointed in you,
na yeye amevunjika moyo kwako,
you will still understand one another.
bado mtaweza kuelewana mmoja kwa mwingine. Haleluya.
That means after we get married, it's not the end.
Hii inamaanisha baada ya kuoana sio mwisho.
It means we're going to have problems.
Inamaanisha tutapata matatizo.
It means trials are going to come.
Inamaanisha majaribu yatakuja.
For God to perfect this marriage,
Ili Mungu aweze kukamilisha hii ndoa,
for God to bring this marriage to the seventh seal,
ili Mungu alete hii ndoa kwenye muhuri wa saba
where the marriage is at rest now,
ambapo ndoa imepumzika, ambapo shida zimeisha, matatizo yameisha, uko tayari kwa kubadilishwa, kunyakuliwa,
where the troubles are over, problems are over, you are ready for the translation. You have to go through trial.
lazima upitie kwenye majaribu.
Your marriage has to go through an adoption.
Ndoa yako lazima ipitie kwenye mchakato wa kufanyika wana wenye mamlaka, ambapo kuna majaribu.
Now, I like the word.
Sasa napenda neno ndugu Branham anasema lazima tuelewane,
I like the word Brother Branham saying, we must understand. Not misunderstand.
sio tusielewane.
We must understand.
Lazima tuelewane.
Hey, my husband came from work.
Haleluya. Mume wangu ametoka kazini, anaonekana yani hana furaha, yuko chini, ameingia moja kwa moja chumbani.
He looks very cross. Just went straight into the room. You don't send the children and say, ask daddy what happened.
Hutumi watoto wako ambie, kamuulize baba kuna shida gani?
Ask your father what happened.
Kamuulize baba yako ana shida gani? Hapana.
You're supposed to understand.
Unapaswa umuelewe.
Maybe he had a hard day.
Labda alikuwa na siku ngumu, labda alikuwa na wakati mgumu, labda amechoka sana.
Maybe he had a tough time. Maybe he's too tired.
Haleluya.
It's the time that he needs you.
Ni wakati sasa ambao anakuhitaji.
Prophet says you are a consolation to your husband
Nabii anasema wewe ndiye burudisho au ndiye faraja ya mume wako.
when he's down and out.
Wakati yuko chini kabisa na mambo ni kama vile haendi, hajisikii vizuri,
There is nobody that can make him happy
hakuna mtu ambaye anaweza kumfanya ajisikie vizuri ila wewe dada.
but you, sister.
Haleluya.
Just have a
Mnakuwa tu na mabishano kidogo, anachukua blanketi
She take a blanket and she sleep in the children's room.
anaenda kulala kwenye chumba cha watoto.
You have a small argument, the brother is sleeping in the lounge.
Mmebishana kidogo, ndugu anaenda kulala sebuleni, anajifunika na blanketi sebuleni, amelala.
Come on the blanket and you sleep. And this message never allows those things.
Huu ujumbe hauruhusu hayo mambo.
This message teaches us to be together at all times,
Ujumbe huu unatufundisha kuwa pamoja mara zote,
not to live separated, not to sleep separated.
sio kuishi tukiwa tumetenganishwa, sio kulala tukiwa tumetenganishwa.
Brother, listen to me.
Ndugu nisikilize.
When my wife used to do that in the early days,
Ndugu, mke wangu alipokuwa anafanya mambo haya nyakati za mwanzo,
I go right in the room there and I sleep next to her and I hold her too.
naingia kwenye kile chumba, nalala karibu yake, namshikilia.
I know she's angry, but I hold her, I don't let her.
Najua na hasira, lakini namshikilia.
After 2 hours,
Baada ya masaa mawili ananishika mkono, tunarudi chumbani.
she hold my hand, I take her back.
Haleluya.
I have to understand that.
Ilinipasa nielewe, nawe inakupasa kuelewa.
And you have to understand, for God to grow this marriage,
Ili Mungu akuze hii ndoa,
He's got to go through different things.
inapasa ipitie mambo fulani mengi mengi.
Marriage doesn't start there and finish there.
Ndoa haianzi ile siku na kuishia pale.
Are we all there?
Je, tuko hapo?
And to all these young brothers and sisters that's married newly,
Hawa ndugu wote vijana waliooana hivi karibuni, miaka 5, miaka 7, hizi ndoa changa zote, kukua kiroho
5 years, 7 years, all these young marriages, to grow spiritually, for your marriage to get rooted,
tu, ambapo ndoa itakuwa imetiwa mizizi,
you must stay with what the prophet said.
lazima udumu na kile nabii alichosema.
What did the prophet see?
Nabii aliona nini?
Did he see this age?
Je, aliona hiki kizazi huu wakati?
Today the woman can leave her husband now.
Leo mwanamke anaweza kumwacha mke wake sasa hivi kwenye simu,
On the phone. 2 hours she's walking with another man.
masaa mawili yuko na mwanaume mwingine.
This is how the world is.
Huu ndio ulimwengu ulivyo.
I don't know here, but in South Africa,
Sijui hivi, lakini kule Afrika Kusini
they don't care.
hawajali.
So that's where we are.
Hapo ndipo nabii aliona nini?
What did the prophet see? So he told the sister, sister, when your husband comes from work,
Alituambia, dada, mume wako anapotoka kazini lazima uvae, ujipulizie manukato, uwe umeoga vizuri.
you must dress up, put some perfume, look clean. When he comes, you hug him at the door, kiss him, say, welcome, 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 my loving husband.
Anapokuja unamkumbatia mlangoni, unambusu, unamwambia karibu, karibu, karibu mume wangu mpenzi, karibu nyumbani.
Come home. Not you ducking in the kitchen somewhere
Sio yeye anaingia, wewe uko jikoni au uko nyuma ya nyumba kule.
or behind the house. He says you stand by the door.
Anasema unamngojea mlangoni, unamkumbatia, unambusu.
You hug him, you kiss him. If you don't do that, your husband is going to find another girl.
Kama hufanyi hivyo, mume wako atatafuta binti mwingine.
There are many pretty sisters working with your husband.
Na kuna wanawake wengi wazuri warembo wanaofanya kazi pamoja na mume wako, wanataka kumchukua kule kazini.
They want to take him away. But the prophet, by prophecy, he said, sister, are you a wise woman?
Lakini nabii kwa unabii alisema, dada, mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake.
Builds a house. Foolish one breaks it down. So be a wise girl.
Kwa kuwa mwanamke mwenye hekima, msikilize ba mdogo au mjomba Branham
Listen to Uncle Branham and do exactly what he said.
na ufanye hasa hasa vile anavyosema.
Your marriage will last.
Ndoa yako itadumu.
I had this problem a few times.
Sasa nimekuwa na matatizo haya nyakati kadhaa.
You know, when I was leaving home, I just grabbed my bag and I just came to the door.
Wakati nilipokuwa nikiondoka nyumbani, nachukua begi langu nakuja mlangoni,
And the wife was standing by the door.
na mke wangu amesimama mlangoni, na mimi nasema okay mpenzi, naondoka.
And I just said, okay, sweetheart. And I just started moving. As I'm going, I'm saying bye.
Napoondoka nasema bye, anasema pale ananiangalia, nagundua hapa kuna shida, naacha begi kwenye gari.
She's just standing there looking at me. I realized something important. So I left the bag in the car. I came back, Brother Branham said, when you kiss her, give her a proper kiss.
Ndugu Branham anasema unapombusu, mbusu vizuri, mbusu kwa hisia.
So I came back.
Kwa hiyo ninarudi, nasema mpenzi, samahani, namkumbatia, nambusu mara mbili, mara tatu.
I said, sweetheart, I'm sorry. I hugged her. I kissed her 2 times, 3 times. And now when I'm going, she's smiling now.
Na sasa anapoondoka anatabasamu sasa, naingia kwenye gari, Anatabasamu.
I went to the car. She's smiling. I say, bye.
Nasema bye, naye anasema bye.
Bye. You see?
Unaona? Haleluya.
Brother Branham says a brother must not leave the house without giving his wife a kiss.
Ndugu Branham anasema mume hupasi kuondoka nyumbani kwako bila kumbusu mke wako. Haleluya. Amen. Yes sir.
A brother, a woman.
Ndugu mwanamke,
You got to know that creature, brother.
inabidi ujue hicho kiumbe kinachoitwa mwanamke.
You must know her.
Inabidi mjue.
Today she's happy.
Leo ana furaha, kesho anaamka tu asubuhi yuko tofauti.
Tomorrow she'll wake up, she's cross. For nothing.
Hamna hata sababu, amelala yuko vizuri, ameamka ameshabadilika bila sababu.
Then you wonder, hey, what's wrong now? What did I do?
Sasa unajiuliza, hivi nimefanya nini? Kuna shida gani?
She'll even tell you you didn't do nothing.
Na atakwambia kabisa hujakosea chochote.
And you ask her, why are you cross?
Na unamuuliza sasa, mbona uko hivyo umenuna?
She herself don't know she's cross.
Hata yeye mwenyewe hajui kwa nini yuko hivyo. Haleluya. Oh my.
You know, Brother Branham, he told us.
Ndugu Branham alituambia,
Now, he said you must study a woman, right?
anatuambia hivi, inakubidi umsome mke wako.
Brothers, did you do that?
Je, ndugu, ulimsoma mke wako?
Or when you came in the message, after reading all this quotation, did you study the wife?
Au ulipokuja kwenye ujumbe baada ya kusoma nukuu zote hizi, je, ulimsoma mke wako?
You know, if you study her, life would become so easy.
Kama ulimsoma, maisha yatakuwa rahisi sana kama ukimsoma.
Just take 4 weeks in a month, 4 weeks in a month.
Kaa una miezi minne kwenye mwezi, una wiki nne kwenye mwezi mmoja.
Put her there and just write first week.
Andika pale, andika juma la kwanza.
Watch her behavior.
Tazama tabia yake, angalia anavyofanya mambo, tazama, tazama, tazama.
Watch how she does things. Watch, watch, watch. Second week, put her there.
Wiki ya pili iandike, tazama.
Watch. Third week, brother, if you can just do these things, you will live such a happy life.
Wiki ya tatu, ndugu, ukifanya haya mambo utaishi maisha yenye furaha sana.
You must notice towards the end of the month,
Inabidi utazame kufikia mwisho wa mwezi
her body is starting to kick out all the dirty blood.
ambapo mwili unaanza kutoa ile damu chafu, anaanza sasa kubadilika, kwa sababu mwili hauko vizuri.
She gets temperamental. Because her body is inside, her body is.
Ndani ya mwili kuna process, kuna mchakato unafanyika.
Then Brother Branham said, the moon has got an effect on a woman.
Na ndugu Branham anasema mwezi una madhara au una kitu fulani ambacho una ushawishi kwa mwanamke.
He said the moon hits her,
Unasema mwezi unampiga, ndipo anakuwa na tabia tofauti.
and she got a different behavior. Now, if you study her and you know this body, how our female body operates,
Sasa ukimjifunza ukamsoma na ukajua mwili wake, jinsi mwili wa kike unaofanya kazi,
you will have no problem.
hutokuwa na matatizo.
You just leave her in the time.
Utamwacha kwenye ule wakati ambapo anakuwa amebadilika kidogo.
She gets moody. Don't interfere.
Usimuingilie, usimchokoze.
Go buy a bottle of cold drink and give her.
Wewe kamletee tu kinywaji cha baridi na umpatie.
Ask her whether she wants ice cream.
Muulize kama anataka ice cream.
That's the time to buy a favorite thing.
Huo ni wakati wa kumlia kitu anachopenda zaidi ili kumtuliza. Haleluya. Oh my.
The week after that,
Wiki baada ya hiyo amerudi kuwa mwanamke wa kawaida sasa.
back to normal. Hello, sweetheart.
Halo mpenzi, je, nikufanyie nini?
What can I make for you? What do you like to eat?
Unapenda kula nini? Unaona?
You see?
Unaona?
Now, as a man, as a son of God, the knowledge of the prophet gave us,
Kama mwanaume, kama mwana wa Mungu, ukiwa na maarifa ambayo nabii ametupatia na yale tunayosoma,
and what we read, we need to handle them fragile.
inabidi umfanyie huyu mwanamke kwa umakini sana, kama kitu ambacho kinaweza kuvunjika.
We need to handle them
Inabidi umshikilie au umhudumie kwa majira yake tofauti tofauti anayokuwa nayo.
in their season. Hallelujah. Brother, you also get moody.
Ndugu, hata wewe huwa unapata unakuwa na mood zimebadilika.
You also wake up tomorrow angry.
Hata wewe unaamkaga asubuhi una hasira.
Wife is asking you any problem. Wife is asking any problem.
Na mke wako anakuuliza shida gani?
You say no problem.
Na wewe unasema hamna tatizo.
Oh my.
Sometimes you wake up, you cross with yourself.
Wakati mwingine umeamka hata wewe mwenyewe hujielewi.
Nobody did anything to you.
Hakuna mtu aliyekufanyia chochote.
Maybe you had too much lettuce that night.
Labda ulikula nani sana usiku uliopita.
And everything's firing in your body.
Na hayo mambo yanachemsha mwili wako.
And you just wake up, your eyes is red.
Na umeamka macho yako ni mekundu na umebadilika tu.
And you just cross. Nobody did nothing.
Hakuna mtu amekufanyia chochote.
Now, sister, when your husband is like that, you need to understand the law of nature.
Sasa dada, mume wako akiwa hivyo, inabidi uelewe sheria ya maumbile.
You can't just fight with him at that time.
Huwezi tu kupigana naye wakati ule.
You got to understand now.
Inabidi umuelewe anapitia kitu fulani.
He's going through something. The body is going through something.
Mwili unapitia jambo fulani.
Keep quiet.
Kaa kimya.
Don't keep needling him.
Usianze kumchokoza tu na kumuuliza uliza.
Now you're going to cause trouble.
Usimletee matatizo.
You just need to understand the creature.
Inabidi uelewe hiki kiumbe.
The seasons are changing.
Majira yanabadilika. Haleluya. Yes.
Everything in nature.
Kila kitu kwenye maumbile.
Spring, summer, autumn, winter.
Kuna wakati wa vuli, masika, kiangazi, na kuna masika, kiangazi, vuli, wakati wa nne nimesahau. Kipupwe, yes.
Now this brother, he's got spring, summer, autumn, winter.
Huyu ndugu naye ana wakati wa vuli, masika, kiangazi na kipupwe. Hata huyu ndugu ana hizo nyakati, ana hayo majira.
Sometime for this brother to buy something for the sister,
Wakati mwingine ili huyu ndugu amnunulie kitu mke wake,
he got no money.
hana pesa.
All the time, no money.
Atakwambia tu sina hela.
And the sister is getting fed up.
Na dada naye anakosa uvumilivu sasa.
Every time I ask, no money.
Kila wakati nikikuuliza huna pesa.
But when your children ask, you got money.
Lakini watoto wako wakikuomba kitu, pesa unazo.
I keep quiet, sister.
Kaa kimya dada.
Later on, this man just comes to you.
Baadaye huyu mwanaume atakujia.
He says, sweetheart, come with me.
Atasema, dada njoo.
What do you want?
Unataka nini?
Buy dress.
Anakununulia nguo, anakununulia hiki, anakununulia kile, anakununulia kile, anakununulia, anakununulia.
Buy this. Buy that. Buy that. Buy, buy, buy. There's a season.
Kuna majira. Hallelujah. Yeah, that's true.
Then she said, what happened? You're using all your money now.
Sasa dada, labda imetondeka nini, umetumia pesa zako zote.
I said, it's all right, it's all right, all right.
Hamna shida, hamna shida. Atakuuliza dada, mbona unatumia hela zote? Anasema, hamna shida, usijali.
Got a bag now.
Ana begi hapo.
They're going out of the shopping mall. Then he stops again.
Tunaenda kufanya shopping.
He says, sweetheart, this dress will look nice.
Anasimama tena. Anasema, dada, hii nguo itaonekana nzuri kwako.
And she said, no, don't worry.
Anasema, hapana, usijali mume wangu.
He said, no, I want to buy.
Anasema, hapana, nataka nikununulie.
My sister, when the season is right, you must take advantage.
Dada, majira yakiwa sahihi, lazima utumie hiyo fursa.
You must get all you want at that season.
Lazima upate kile unachokitaka kwenye yale majira.
Because when the season changes, you're getting nothing.
Kwa sababu majira mengine yakibadilika, hutopata chochote. Haleluya. Yes.
God help us.
Mungu na atusaidie. Amen.
Pastor, can we read one more quote and we'll stop now?
Mchungaji, tunaweza tukasoma nukuu moja nyingine alafu tusimame.
Pastor, go a little bit more. We're going to eat first.
Tule kwanza.
Oh, a little bit. I'm hungry, huh?
Mimi na njaa.
I don't know about you. Okay, let's go.
Ngoja tuendelee.
Are we here? Are we together?
Je, tuko pamoja?
If we can just understand one another,
Kama tunaweza kuelewana mmoja kwa mwingine, hapa ndipo ushindi wetu ulipo.
is where our victory lies. Just to understand. You know why there's problems?
Kuelewana. Unajua kwa nini hapa tatizo?
Lack of understanding.
Tunashindwa kuelewana.
Understanding each other.
Kuelewana mmoja kwa mwingine.
Right.
Sawa.
Let's come back here now.
Turudi hapa.
Let's take one type of marriage.
Tuchukue ndoa ya aina moja.
Just one type. Got different types.
Aina moja ya ndoa.
Maybe the sister wasn't behaving herself well.
Labda dada alikuwa haenendi vizuri sawa sawa.
Maybe the sister was not conducting herself properly.
Labda dada alikuwa hana mwenendo mzuri
And she made some mistakes along the way.
na alifanya makosa njiani.
And somehow you crossed her path.
Na kwa namna fulani ukakutana naye
And you met this lovely sister.
na ukakutana huyu dada mpenzi, na sasa unampenda naye anakupenda na unataka kumuoa
And now you love her. And she loves you. And you want to marry her. And then you get married to her.
na unamuoa,
And you are now living with her.
na sasa mnaishi pamoja.
But while you are living with her, there's a problem now and then.
Lakini mkiwa mnaishi pamoja, kuna matatizo hapa na pale,
There's problems there.
kuna matatizo yanaibuka hapa na pale.
Why are we having this problem?
Kwa nini tunakuwa na haya matatizo?
What is wrong?
Shida ni nini?
Now, we are God's children.
Sasa sisi ni watoto wa Mungu.
God knew us by foreknowledge.
Mungu alitujua kwa kujulikana kimbele,
And the mystery of marriage and divorce was put under the revelation of the seventh seal.
na siri ya ndoa na talaka iliwekwa chini ya ufunuo wa mihuri saba,
But it taken our prophet
lakini ilimchukua nabii wetu
in this 20th century,
katika hii karne ya 21
to bring out the real marriage and divorce.
kuleta ndoa na talaka halisi,
So if the sister got married now, and you accepted the message, and you came into fellowship, and there's still problems in the marriage, the problems can be on the sister's side,
kwamba ili kama dada ambaye umemuoa, labda umekubali ujumbe na umekuja kwenye ushirika na bado kuna matatizo kwenye ndoa, matatizo yanaweza kuwa upande wa dada
and the problems can also be on the brother's side.
na matatizo yanaweza kuwa upande wa ndugu,
But we need to find what's causing this problem.
lakini tunataka kujua ni kitu gani kinasababisha haya matatizo.
Now, in the message, The Invisible Union of the Bride,
Kwenye ujumbe muungano usioonekana wa bibi harusi.
listen to this now.
Sikiliza hili sasa.
The sister made mistakes.
Dada alifanya makosa, hakuishi vizuri, lakini walipendana na wakaoana.
Sister was not right. But they loved each other and they got married to each other. Right. He says in paragraph 77.
Sawa. Anasema katika aya 77,
Okay. Paragraph 77.
aya 77,
All right, let's read 78. All right, 77. But because she was cast over to that side,
77. Anasema kwa sababu alikuwa ametupiliwa upande mwingine,
she has also been given a sacred charge from God
amepewa pia uchaji wa kitakatifu na Mungu kwa ajili ya ukombozi wake.
for redemption. She's got characters that she must not defile. Thank you, brother.
Ana vitu ambavyo au sifa ambazo hatakiwi kuzichafua.
Right. If she mar them,
Kama akiziharibu
she is defiled for a lifetime.
atakuwa tofauti kwa maisha yake yote.
No matter how much she is forgiven,
Haijalishi atasamehewa kiasi gani,
she can't be justified.
hawezi kuhesabiwa haki.
I'll strike that in a little bit.
Nitalifikia hilo kidogo, nina maandiko kwenye hilo kwa dakika chache.
I got a scripture on that in a few minutes. She can be forgiven for a defilement,
Anaweza kusamehewa kwa kuchafuliwa kwake,
but she cannot be justified in this life.
lakini hawezi kuhesabiwa haki kwenye maisha haya.
It will always be with her.
Hilo jambo daima litakuwa kwake pamoja naye.
She has been given this.
Amepewa hilo,
She may be forgiven, but she is not justified.
anaweza kusamehewa, lakini hajahesabiwa haki.
Right.
Sawa.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are you all here?
Wote tuko hapa.
She has a sacred trust of virtue
Ana sifa maalum za takatifu
committed to her by a Lord.
ambazo zimekabidhiwa kwake na Bwana.
A certain virtue, paragraph 84.
Ni aya ya 84. Sifa maalum,
She must not defile that virtue.
kamwe hapaswi kuchafua au kuharibu hizo sifa.
If she even does something wrong,
Hata akifanya kitu makosa,
she must confess that to her husband before he takes her
lazima akiri hilo kwa mume wake kabla hajamchukua na alisahihishe.
and make it right. The same as the church
Vile vile kama kanisa
that was married to the law
ambalo lilikuwa limeolewa kwenye sheria
has come also before Christ,
linalokuja mbele ya Kristo kabla ya ndoa ya pili,
before the second marriage. She has to confess that.
lazima akiri.
If she doesn't, she lives with her husband for 10 years
Kama afanye hivyo, ameishi na mume yake kwa miaka 10
and then confesses it.
na ndipo alikiri,
He has the right to put Her away and marry another woman.
Anayo haki ya kumweka pembeni na kuoa mwanamke mwingine,
Fornication is unrighteous living.
kwa sababu amekuwa katika maisha yasiyo ya haki.
Now, in the message, whatever is in this message, it pertains to a sister and it pertains to a brother.
Sasa kwenye ujumbe, chochote kilicho kwenye ujumbe huu ambacho kinahusu wadada na kinachohusu wandugu,
This message is prophetic.
huu ujumbe ni wa kinabii.
The word that the prophet spoke was prophetic.
Maneno ambayo nabii alisema yalikuwa ya kinabii.
My brother Branham said there was a sister that came home
Ndugu Branham anasema kulikuwa na dada aliyekuja nyumbani na alikuwa ameketi sebuleni na alikuwa na wasiwasi.
and she was sitting in the lounge and she was all nervous. She went to a psychiatrist
Alienda kwa mwanasaikolojia na wakampa dawa na dawa za kushusha ule wasiwasi, na alikuwa anatumia hivi vidonge vikawa vinaharibu mfumo wake.
and they're giving her tablets, anxiety tablets. And she's having all the tablets. It's wrecking her system. And Brother Branham saw her and he said, "Sister, there's nothing wrong with you in a psychiatric condition.
Na ndugu Branham akamuona akamwambia, dada, hamna shida ulionayo ambayo inakufanya uende kwenye hao madaktari.
You have committed an act of adultery.
Umefanya kitendo cha uzinzi, na kwa sababu ulifanya jambo hili, mwili wako umebadilika sasa.
And because you did this thing, your body is reacting like that." She said, "No, don't tell nobody.
Akasema, usimwambie mtu yeyote, usimwambie mume wangu.
Don't tell my husband." You see, what I'm showing you is if a sister does not confess this thing,
Unaona anachokuonyesha ni kwamba kama dada hakiri haya mambo,
if a sister does not say, I made mistakes in my life, I'm not a good girl, I don't deserve to marry you.
kama dada hasemi nilifanya makosa kwenye maisha yangu, sikuwa binti mzuri, sistahili kuolewa na wewe.
But if the brother says, "Sweetheart,
Lakini kama ndugu akisema, mpenzi, sijali ulicho, sijali ulichofanya, nakupenda na nitakuoa, nataka kukusamehe kwa mambo yote uliyofanya, nataka kukubali kama mke wangu.
I don't care what you are, I don't care what you did, I just love you, I will marry you, I want to forgive you of all your sins, I want to accept you as my wife." Sister, when you confess, the devil has no right
Dada, ukikiri, shetani hana haki
to come into your marriage and cause any uneasiness.
kuja kwenye ndoa yako na kuleta shida zozote kwenye ndoa.
The devil has no right.
Shetani hana haki, kwa sababu wewe dada unalijua hilo moyoni mwako, hukusema kuhusu hili.
Because you, sister, you know that in your heart, you never talk about this. Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
there was a sister from Johannesburg.
kulikuwa na dada kutoka Johannesburg, alinipigia akasema, mchungaji, nina shida kubwa sana.
She phoned me and she said, "Pastor, I got a very serious problem. I'm married to my husband 7 years now.
Nimeoana na mume wangu miaka 7 sasa na sikukiri kwa huyu mwanaume.
And I didn't confess to this man. Every time I get down to pray, this sin is standing in front of me.
Unajua kila ninapoenda kuomba hii dhambi inasimama mbele zangu.
We go to church, we believe the message, but this sin is standing in front of me.
Tunaenda kanisani, tunaamini ujumbe, lakini hii dhambi inasimama mbele yangu, sijui nifanyeje, inanifanya nijisikie vibaya.
I don't know what to do. It makes me nervous." I said, "Okay, sister, according to the prophet, you must confess this thing.
Nikasema okay dada, kulingana na nabii lazima ukiri hili jambo.
To have a happy marriage, you must confess this thing.
Iwe na ndoa yenye furaha, lazima ukiri hili jambo, liweke chini ya damu.
Put it under the blood." Then she said, "Pastor, I don't know how to do this."
Akasema mchungaji, sijui nitafanyaje.
So I made an appointment with her.
Nikafanya makubaliano naye, nikamwambia siku fulani, wakati fulani nitakuwa nikikuombea.
I said, "You do this certain day, certain time, and I'll be on my knees praying for you." And exactly at that time I was praying, and her husband came home, and she spoke to him.
Na wakati ule nilipokuwa nikiomba, mume wake akaja nyumbani na akanena naye, akamwambia, mpenzi, unajua huu ujumbe unahusu mbingu,
She told him, "Lovey, you know, this message is about heaven. This message is about us going to heaven.
huu ujumbe unahusu sisi kwenda mbinguni.
I'm going to tell you something now that's going to hurt you.
Nitakwambia kitu ambacho kitakuumiza.
We are married 7 years now.
Tumeoana miaka 7 sasa, lakini ujumbe unanihukumu.
But the message is condemning me. God is condemning me because I did something and I never tell him."
Mungu ananihukumu kwa sababu nilifanya kitu na sikukwambia.
Then he said, "No, sweetheart, speak."
Akasema hapana mpenzi, wewe ongea.
Then she spoke out.
Akanena, na aliponena akaenda kwa mwanaume, akamkumbatia, akamwambia mpenzi, sikukuoa
And when she spoke, he went to her and he hugged her. He said, "Sweetheart, I didn't marry you because of you being rich or good girl.
kwa sababu wewe ni tajiri au binti mzuri,
I just married you because I loved you.
nilikuoa kwa sababu nakupenda.
So your errors don't change me.
Kwa hiyo makosa yako hayanibadilishi, makosa yako uliyofanya hayanibadilishi.
Your mistakes you made doesn't change me." Actually, he hugged her and he was crying.
Hakika yeye mwanaume ndiye aliyekukumbatia na yeye mwanaume ndiye alikuwa analia.
Then she asked him, "Why are you crying?"
Ndipo akamuuliza, kwa nini unalia?
He said, "Why did you hide this For 7 years
Akamwambia, kwa nini ulificha hili jambo kwa miaka 7 na ukasumbuka na hili?
and suffer with this? You would have told me long time.
Ungeniambia muda mrefu uliopita.
The way I'm forgiving you now, I would have forgiven you then.
Sasa nakusamehe sasa hivi. Jinsi nilivyokusamehe sasa hivi, ningekusamehe wakati ule.
I'm feeling sorry to carry this back.
Najisikia vibaya kwa kubeba huu mzigo huu, umebeba mzigo huu. Haleluya.
Brother, it doesn't only mean that a sister needs to confess.
Ndugu, haimaanishi kwamba ni dada tu anayepaswa kukiri.
What about you, brother?
Vipi wewe ndugu?
Maybe you got a baby somewhere in South Africa.
Labda una mtoto kule Afrika Kusini.
This girl don't know nothing.
Huyu mke wako hajui chochote.
And your wife don't know nothing.
Na mke wako hajui chochote.
8 years later, your wife comes to know you got a baby in South Africa.
Miaka 8 baadaye mke wako anajua una mtoto Afrika Kusini.
Brother, it's not only the woman that must confess.
Ndugu, si mwanamke tu anayepaswa kukiri,
It is a man also.
na mwanaume pia.
He needs to also say,
Na yeye pia anapaswa kutamka, kunena, dada, nina shida,
you know what, sister? I have a problem. I got a baby in South Africa.
nina mtoto Afrika Kusini, labda ni miaka 5, nilifanya makosa,
Baby is 5 years. I made a mistake. I never interfere with girls again.
sijawahi, sitoingiana na mambo ya wanawake tena, ili aweze kuamua.
So she can decide. But when you tell her later,
Lakini unapomwambia baadaye,
you're going to string crush her heart.
utaenda kuvunja moyo wake,
You're going to make her disappointed.
utaenda kumfanya avunjike moyo.
I don't know if you are married 10 years, 12 years.
Sijui kama umeoana miaka 10, miaka 12.
Brother, there is no heaven for us
Ndugu, hakuna mbingu kwa ajili yetu
if you don't make your confessions in the marriage right.
kama hufanyi maungamo yako ya ndoa yakae sawa. Haleluya.
Amen. You get this thing that people take polygamy and they run with that thing.
Unajua hii kitu watu wanachukua wake wengi na wanaenda na hizi ndoa za wake wengi.
Brother, dig deep, dig deep, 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 deep into that teaching.
Ndugu, unaenda kilindi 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 kwenye hao mafundisho.
And many brothers are going to be guilty for polygamy
Na wandugu wengi watakuwa na hatia ya kuoa wake wengi kwenye huu ujumbe.
in this message. Because Brother Branham said that first, that girl that you took her,
Ndugu Branham anasema huyo binti uliyemchukua na ukawa naye ukaondoa usichana wake,
and you've been with that girl, you took her virginity, you are a husband.
wewe ni mume.
And you took another girl, and you took another girl, and you took another girl.
Na ukachukua binti mwingine, na ukachukua mke, na ukachukua binti mwingine, na leo na unasema siamini ndoa za wake wengi.
And today, you say you don't believe polygamy. Hey, brother.
Ndugu,
That girl is going to remember you all her life.
huyo binti atakumbuka maisha yake yote, maisha yake yote, hatoweza kusahau.
All her life. She can't forget it. Prophet says you can be forgiven,
Nabii anasema unaweza kusamehewa, lakini huwezi kuhesabiwa haki.
but you can't be justified. In other words, it will
Itaendelea tu kurudi na kurudi, itaishi kwenye maisha yako.
live in your system. Sometimes there's so much put against the ladies in the message. Sometimes there's so much put against the sisters in the message.
Wakati mwingine kuna mengi yanayonenwa dhidi ya wadada kwenye ujumbe,
And the brothers seem like they can slip away.
na wandugu inaonekana kama vile wanaweza wakapenya penya.
No, brother.
Hapana ndugu,
We are here to bring that marriage in a balance.
tuko hapo kuleta ndoa kwenye mizania.
We are here to tell the sister you must make right.
Tunamwambia dada lazima ufanye sawa,
We are here to tell the brother you must make right.
na tunamwambia ndugu lazima usahihishe,
So that the devil can get out of this marriage.
ili shetani aondoke kwenye hii ndoa,
So all the trouble can get out of this marriage.
ili matatizo yote yaondoke kwenye hii ndoa.
Bring the marriage before God.
Leta ndoa mbele za Mungu
And so that the Lord can bless that marriage.
ili Bwana aweze kubariki hiyo ndoa. Haleluya.
How long are you going to hide it from your wife?
Utaificha kutoka kwa mke wako miaka muda gani?
There's a church that I went to pastor. I was there for 16 years.
Kuna kanisa ambalo nienda kuwa mchungaji kwa miaka 16.
Because the pastor of the church died.
Kwa sababu mchungaji wa kanisa alikufa.
And the pastor told his believers that when I die, you all must travel far and go and get that brother Chris.
Na mchungaji akamwambia waaminio wake, nikifa lazima muende mbali kule mumpate yule mchungaji Kristo.
He must pastor this church.
Yeye lazima mchungaji wa hili kanisa.
So when the believers came,
Waaminio walipokuja wakaja kuniona.
they came to see me. And I said,
Hapana, mchungaji, hili kanisa lituambie, wewe ni mtu wa Mungu, ulikutana na nguzo ya moto, lazima tukupate.
You are a man of God. You met the pillar of fire. They must get you. So I started there now.
Kwa hiyo nikaanza pale.
You know how difficult it was, Pastor? It's like you're getting married to a widow woman.
Unajua jinsi ilivyo ngumu mchungaji kumwoa mwanamke ambaye ni mjane,
Because the church is like this now.
kwa sababu kanisa liko hivi, na wewe inabidi ulifanye vile hivyo.
And you must marry. So when I was dealing with the marriages,
Nilipokuwa nashughulika na ndoa,
there were brothers in the church that came to my prayer room.
kulikuwa na wandugu kanisani ambao walikuja kwenye chumba changu cha maombi.
The wife sat there, the brother sat there.
Mke anaketi hapo, ndugu anakaa.
And we start the subject.
Tunaanza hili somo.
And then the sister says, Pastor, I got so convicted in this marital service.
Dada anasema, mchungaji, nimehukumika sana na hii ibada ya ndoa.
I am married 30 years now.
Nimeolewa miaka 30 sasa.
I love the Lord.
Nampenda Bwana.
I enjoy every blessing.
Nafurahia kila baraka.
But there's something I didn't tell my husband.
Lakini kuna kitu sikumwambia mume wangu.
I hid it for 30 years.
Nimekificha kwa miaka 30
And I can't talk to him alone.
na siwezi kuongea naye.
I want him to be present.
Nataka uwepo, siwezi kuongea naye peke yangu.
Then I said, sister, can I leave the room for a while?
Nasema dada, naweza kuondoa chumba peke yangu.
You can tell your husband
Niondoke humu chumbani umwambie mume wako ambacho nataka kumwambia.
what you need to tell. So I leave the room.
Kwa hiyo naondoka chumbani, halafu anamwambia mume wake.
So she told her husband. And they both start crying.
Na wote wanaanza kulia.
I gave them about 10 minutes.
Na waacha kama dakika 10.
Then when I knocked the door, they said, come in.
Napogonga mlango, wanasema njoo.
I sat down. I see they still crying.
Nakaa, naona bado wanalia.
Then after a while, the brother said, Pastor, I got the same problem like my wife.
Baada ya muda, ndugu anasema, mchungaji, nina tatizo hili hili kama mke wangu.
There are things that I needed to tell her,
Kuna mambo ambayo ilibidi nimwambie na kamwe sikumwambia.
and I never tell her. I don't know how she's going to handle it.
Sijui atalijisikiaje.
I said, this is restoration time.
Namwambia huu ni wakati wa kurejeshwa.
This is a reconciliation time
Huu ni wakati wa kupatanishwa kati ya mwanaume na mke wake.
between man and wife. Brother, I leave the room.
Ndugu, naondoka chumbani.
Confess to you.
Mkiri kwa mke wangu. Haleluya.
Let me tell you, brother, sister, after that day, there was the most happiest, excited couple in the church.
Wewe nikwambie ndugu dada, baada ya ile siku ilikuwa ni ndoa ambayo ina furaha na yenye furaha kanisani.
You must remember that your name was put in the book.
Lazima ukumbuke kwamba jina lako lilikuwa limewekwa kitabuni.
You must remember, because your name was in the book,
Lazima ukumbuke kwa sababu jina lako lilikuwa kwenye kitabu.
Jesus established a Calvary
Yesu aliweka Kalvari
because your name was in the book.
kwa sababu jina lako lilikuwa kwenye kitabu.
Calvary was for you.
Kalvari ilikuwa kwa ajili yako.
He already forgiven you.
Tayari ameshakusamehe,
But you need to confess it.
lakini unahitajika kulikiri.
Confession is an evidence
Kukiri ni ushahidi
that your name was in the book.
kwamba jina lako lilikuwa kitabuni.
And Brother Branham says, if you don't confess it, brother, be it a preacher or bishop or a lay member, we are going to hell.
Na ndugu Branham anasema kama ulikiri, iwe ni askofu, ni mhubiri au ni nani, tunaenda kuzimu.
That's what the prophet said.
Hicho ndicho nabii anachosema.
So that's why when it comes to marriage, no matter how hard sore it is, no matter how hard sore,
Hiyo ndio sababu inapokuja kwenye ndoa, haijalishi inaumiza moyo kiasi gani,
confession is a platform for the blessings of God to come.
kukiri ndiyo jukwaa au msingi wa baraka za Mungu kuja.
So when you pray, God opens a window.
Unapoomba, Mungu anafungua madirisha, wewe unabarikiwa, mke wako anabarikiwa, unapata nia ya Mungu.
You get blessed. Your wife gets blessed. You wear the mind of God. You don't see her in a wrong anymore
Humuoni katika makosa tena,
because God has forgiven.
kwa sababu Mungu amemsamehe.
If God can't remember a sin
Kama Mungu hawezi kumbuka dhambi zako, na wewe umeenda kwenye akili za Mungu, utakumbukaje dhambi zako?
and you wearing the mind of God, how you going to remember them? You don't see nothing.
Hutoona chochote.
Sister, you don't see nothing.
Dada, hutoona chochote.
But we have to confess.
Kwa nini? Lakini lazima tukiri au kuungama.
I'm talking about a marriage where the sister went wrong or the brother went wrong before they entered into marriage.
Naongea kuhusu ndoa ambayo dada alienda makosa au ndugu alienda makosa kabla hawajaingia kwenye ndoa.
Can we stop here, Pastor?
Tunaweza kusimama hapa mchungaji?
Can we stop here?
Tunaweza kusimama hapa?
I see the food is ready.
Naona chakula kiko tayari.
Right, we stop here.
Basi tutasimama hapa.
We only spoke on one marriage.
Tumeongea kuhusu ndoa moja.
To be successful, we want to make eternity our home.
Kwa kufanikiwa tunataka tufike umileleni kama nyumbani kwetu.
Stay in line with the word.
Tukae kwenye mstari wa neno.
Brother Branham told me, the next best thing that God could give a man outside of salvation is a blessed woman.
Branham aliniambia kitu bora zaidi ambacho Mungu anaweza kumpatia mwanaume nje ya wokovu ni mwanamke aliyebarikiwa.
What it means, every time you see her come,
Inachomaanisha kila wakati unapomwona akija una furaha, unajisikia vizuri.
you're just so happy. You're just so excited. Anything that God could give,
Chochote chochote ambacho Mungu anaweza kukupatia alimpatia yeye kwako.
He gave her to you. I don't believe that we should be living unhappy.
Simaanishi kwamba inapaswa tuishi bila furaha.
I don't believe that.
Siamini hivyo.
I believe God opened the revelation of the word
Naamini Mungu amefungua ufunuo wa neno
to bring the real thing to us, so our marriage could be happy, exciting.
kuleta mambo halisi kwetu ili ndoa zetu ziwe na furaha, zikubalike.
I'm 65 years old.
Mimi na miaka 65 na vijana kanisani wanasema, mchungaji,
The young people in the church, they say, Pastor, we are envious of your marriage.
tunaonea wivu ndoa yako, mara zote nyie mna furaha.
You're always so happy. Why we should be unhappy?
Kwa nini tusiwe na furaha?
What for?
Kwa nini?
We must be happy. We got married to be happy.
Lazima tuwe na furaha kwa sababu ndoa ni furaha.
So why we must be unhappy?
Sasa kwa nini tusiwe na furaha?
Let's stop here now.
Tusimame hapa sasa.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let us pray. Okay. Okay, we just say a word of prayer, brother, sister.
Tutaomba.
Precious and loving Father, we honor you at this time
Baba wa thamani na mpenzi, tunakuheshimu wakati huu
for allowing us to come together.
kwa kuturuhusu kuja pamoja.
Lord, we know the Spirit of God is our guide.
Bwana, tunajua Roho wa Mungu ni kiongozi wetu, yuko hapa kutuongoza katika kweli yote.
He's here to guide us into all truth. Father, we believe this marital service was not by chance.
Baba, tunaamini hii ibada haikuwa tu kwa bahati mbaya.
There may be some people, by the time we finish,
Kunaweza kuwa na watu ambao tukimaliza
will have to take the altar,
itawabidi waje madhabahuni wawe sawa mmoja kwa mwingine,
get right with each other. Because your coming is at hand, Lord.
kwa sababu kuja kwako kunakaribia.
We want to be right in our marriages.
Tunataka kuwa sawa sawa kwenye ndoa zetu.
We want to live right in our marriage.
Tunataka kuja sawa sawa kwenye ndoa zetu.
We are praying that you help our brothers and help our sisters.
Tunaomba kwamba utasaidia ndugu zetu na dada zetu.
You are interested in our welfare.
Bwana, wewe unajihusisha na kufanikiwa kwetu,
You are interested in our well-being.
unajihusisha na kuwa na mafanikio kwetu.
And that's why you have a special appointment
Ndio maana umekuwa na siku hii maalum
to address each one of us
kumzungumzia kila mmoja wetu na umlete kwenye jambo halisi.
and bring us to the real thing. Father, we thank you for the service.
Baba, tunakushukuru kwa ibada hii.
We are praying that you'll bless the furtherance of the meeting,
Tunaomba kwamba utabariki kuendelea kwa mkutano mpaka baada ya chakula cha mchana.
even after the lunch. Father, we ask your blessing upon the lunch,
Tunaomba baraka zako kwenye chakula cha mchana
that all of us are to participate.
ambacho wote tutakichukua.
We pray that you will be with us even in the fellowship.
Tunaomba utakuwa pamoja nasi hata katika ushirika.
We give you thanks now in Jesus' name.
Tunakushukuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amina.
And everybody said, Amen.
Haleluya.